Mheshimiwa Spika, ni ukweli na uhalisia wa kwamba kumekuwa na gaps ambazo zimetufikisha kwenye mgogoro huu kutoka kila upande. Kuna matobo upande wa serikali ambao ndio mengi zaidi, lakini pia kuna matobo upande wa wananchi, lakini pia kuna matobo upande wa mwekezaji. Sasa bila kurudi kwenye drawing board na kuanza upya mchakato wa namna ya kukidhi maslahi ya kila mdau katika eneo lile, hatuwezi kutatua mgogoro huo. Ndio maana kamati baada ya kutafakari kwa kina, lakini pia baada ya kuangalia taarifa mbalimbali, kufika uwandani, tuliona tuisaidie serikali kwa kuipa ushauri kwamba ianzie kwanza kwa kufuta umiliki wa shamba hilo kwa kila anayemiliki katika eneo hilo. Mwekezaji anamiliki eneo lake, lifutwe. Baadhi ya watu waliopewa blocks wanamiliki hati zao zifutwe. Gereza la Molo anamiliki hati yake ifutwe. Vijiji vimepimwa juu ya ardhi ya kawaida, ni general land, navyo hizo hati zifutwe, ili sasa upimaji ufanyike upya bila makosa, kwa kuzingatia mahitaji, uwezo wa uwekezaji, shughuli wanazofanya watu na pia kwa kuzingatia maslahi ya watu wote waliopo katika eneo hilo. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetenda haki, lakini pia tutakuwa tumetatua mgogoro kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, katika mapungufu makubwa yaliyopo pale kwa upande wa serikali, kwa mfano shamba limekuwa likiongezeka ukubwa kutoka mwaka hadi mwaka, kutokea enzi za aliyekuwa mwanzishaji wa hilo shamba alikuwa anaitwa Bwana George Dam, mzungu huyu mlowezi, mwaka 1930, akaja mke wake akaongeza ukubwa mwaka 1955, wakaja NACO ambao ni shirika la serikali mwaka 1967 wakaongeza ukubwa, wakaja tena NARCO wakaongeza ukubwa mwaka 1973. Shamba limekuwa likikua kwa kiasi kikubwa sana mpaka likafikia ekari 47 na ushe. Katika hatua zote hii watu toka awali, uhalali hauwezi kupatikana leo. Na hapa Mheshimiwa Spika, hata ukitazama wanafalsafa mbalimbali wanaozungumzia kuhusu haki za binadamu wanasema hata siku moja matokeo hayawezi kuwa halali kama mchakato wa kuyatengeneza hayo matokeo haukuwa halali. Na hapa napenda kumnukuu Tom Tyler ambaye ni mbobezi wa falsafa ya sheria, anazungumzia kuhusu msingi wa uwepo wa haki. Kwa hivyo kamati kwa kutafakari kwa kina tulifikia kushauri kwamba kwa kuwa mchakato wa kulianzisha shamba lenyewe pale awali, na hii inatokana na hadidu rejea ya kwanza uliotupa, haukuwa halali, basi matokeo yote yanayokuja huku mwisho hayawezi kupata uhalali. Na hivyo ndio maana tukapendekeza pale kwenye maazimio kwamba basi turudi kule mwanzo, tutengeneze kwanza uhalali wa shamba lenyewe. Baada ya kutengeneza uhalali sasa basi watu wote kwa kuzingatia mambo yaliyotokea, uwekezaji walioweka, uendelezaji waliofanya, wapatiwe vipande vipande katika shamba husika. Sasa baadaye, Mheshimiwa Spika, vilikuja vikapimwa vijiji vya Sikaungu, Msanda Muungano na vingine vinavyozunguka pale na vikapewa hati. Vimekuja kupewa hati juu ya ardhi ya general, yani ardhi ya shamba. Shamba tayari lina hati ambayo ni general land ama ardhi ya kawaida. Vijiji vikaja vikapimwa juu, vikawa superimposed juu ya general land ambayo haikubaliki kisheria, na hivyo mgogoro tena wa kisheria unatokea. Ndio maana tukaona kwamba huwezi, kwa sababu kwa mfano wananchi wa Sikaungu hata walipogawiwa ekari zile 1000 walikataa, wakasema hizi eka 1000 zipo kwenye ardhi ya kijiji chetu, kwa sababu wana hati. Sasa mtu ana hati ya kijiji, kijiji kimesajiliwa, kijiji kimepimwa, Na hilo shamba limo katika ardhi yake ya kijiji. Yeye anasema ni eneo lake, kwa nini agawiwe tena wakati ni eneo lake? Kwa hivyo huwezi kutatua mgogoro katika mazingira hayo. Ni lazima ufute hati inayosajili kijiji, hati inayotoa mipaka ya kijiji, lakini pia ufute hati inayoweka mipaka ya shamba. Ukishafanya hivyo sasa ndio utapima useme kijiji kitaishia hapa na shamba litaanzia hapa. Ukifanya hivyo sasa utatatua mgogoro. Lakini kwa hali ilivyo leo hii, wananchi wanaamini eneo ni la kwao, lipo ndani ya kijiji, na kweli wana hati na wana usajili wa kijiji chao halali kabisa. Lakini mbali na hivyo, wananchi hawa wana haki nyingine ya msingi ya kiasili, customary rights, za kumiliki hilo eneo, kwa sababu ni nyumbani kwao, ni mahala pa asili yao. Siku zote tunafanya makosa makubwa sana katika nchi hii, kuamini kwamba tunaweza tukaenda sehemu tu tukapima ardhi tukaanzisha hifadhi, ama tukapima ardhi tukaanzisha shamba kwa maendeleo. Sawa sawa kabisa, hakuna anayekataa, lakini hatupati haki ya kuchukua ardhi ya asili ya wananchi. Hatupati hiyo haki. Tutaipata hiyo haki kama tutafuata taratibu, na taratibu zimewekwa na sheria, na sheria inataka kwanza Mheshimiwa Rais atoe ridhaa yake kwamba tunabadilisha ardhi ya kijiji kuwa ardhi ya general kwa shughuli za maendeleo.
Malizia Mheshimiwa, dakika 10 zimeshaisha.
Lakini namalizia Mheshimiwa Spika. Lakini pili, tunapata uwezekano wa kufanya hivyo baada ya hiyo ridhaa ya Mheshimiwa Rais kutolewa, itolewe notice ya siku 90, wananchi wakubali kukubali ardhi yao kuchukuliwa ama isichukuliwe. Wananchi nao wakitoa ridhaa, sasa ndio unabadilisha ardhi. Sasa hili shamba toka enzi za George Dam mpaka miaka hii, mchakato wa namna hiyo haukuwahi kufanyika, hivyo hakukuwahi kuwa na ridhaa ya mamlaka zinazopaswa.
Aya, asante sana, asante sana,
Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
asante sana. Waheshimiwa wabunge, nilikuwa natazama hapa mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa waziri samahani, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati alipokuwa anatusomea kwenye ile taarifa yake ambayo ameieleza kwa kifupi, lakini taarifa ndefu ipo. Kwenye ile taarifa Mheshimiwa Kigwangalla, Dr. Kigwangalla, kuna mahali unasema kwenye kufuta. Wakati nakusikiliza umetaja pia kwamba vijiji kufutwa ili na vyenyewe kupima upya kwa ajili ya kuondoa sintofahamu ama kuzua taharuki. Mapendekezo yaliyoletwa hapa na kamati yanataja kuhusu serikali kubatilisha umiliki wa shamba. Sasa kwamba watakavyokuwa wanapima, watapima kwa sura ipi na namna gani, nadhani vijiji sasa tusiviingize hapa kuhusu kufutwa hati zao, kwa sababu linaweza likaleta taharuki huko kwamba kumbe sio tu shamba linafutwa na vijiji vinafutwa. Pendekezo lililoletwa hapa na kamati ni serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje. Alafu sasa kwenye mapendekezo kuhusu vijiji hapa naona wanasema iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyote 8 vinavyozunguka shamba. Kwa hiyo hoja ya kufuta vile vijiji kwenye hii taarifa haipo, ili tukae sawa kule wanavijiji wasije wakaanza kupata taharuki kwamba halizungumziwi shamba, vinazungumziwa na vijiji pia. Lakini kwa maana ya ile tafsiri uliyoisema mheshimiwa, ambayo na huku imetajwa ile inayochanganya ya kwamba ardhi ya kijiji na ardhi ya sijui itaitwa ya jumla kwa Kiswahili. Ehe, ardhi ya kijiji na ardhi ya jumla. Sasa yale ni mambo ambayo tunaweza tu kubishana kisheria na tafsiri zake, lakini kwa maana ya haya mapendekezo yaliyoletwa na kamati hapa, zile hati za vijiji tuzitoe pembeni, tubaki na hoja ya shamba ili tusilete taharuki kwa wananchi. Kwa hivyo kwa maelezo haya nataraji wachangiaji wengine pia tuchangie kwa sura hiyo, tusilete taharuki kule kwa wananchi wanaotoka kwenye hivi vijiji. Mheshimiwa Festo Richard Sanga atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo. Mheshimiwa Esther Bulaya ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi.
niweze kuchangia kwenye hoja iliyoko mezani. Kwanza Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuwa mjumbe wa hii kamati maalum kwa ajili ya kutatua mgogoro wa ardhi pale shamba la Malonje. Lakini pili, nimpongeze sana mwenyekiti kwa kusoma vizuri na kwa kueleweka sana kwenye hoja iliyoko mezani. Mheshimiwa Spika, mimi nilipata nafasi ya kushiriki kwenye kamati hii na imenipa fursa ya kujifunza mambo mengi sana kwenye issue ya uwekezaji nchini. Kwenye hili jambo la Malonje, Mheshimiwa Spika, kwanza niunge mkono maadhimio yote ya kamati na niliombe bunge na niombe waheshimiwa wabunge tuunge mkono hiki ambacho tumekizungumza kama tumekipendekeza kama kamati kuhusu namna ya kuendea hili jambo ili tuweze kufanikiwa. Mheshimiwa Spika, watu wanaongezeka, idadi ya watu inaongezeka kila siku.
Mheshimiwa Sanga, ngoja utaanzia hapo kwenye watu wanaongezeka. Kuna wageni ambao wanapaswa kutoka humu ndani, ngoja niwatangaze. Tunao wageni watano wa Mheshimiwa Anna Lupembe ambao ni watumishi wa Mungu kutoka Calvary Assemblies of God ya jijini Dar es Salaam wakiongozwa na Mchungaji Tony Kapola. Karibuni sana. Karibuni sana. Tunao pia wageni 40 wa Mheshimiwa Rita Kabati ambao ni kwaya ya Macedonia Voice kutoka kanisa la Calvary Assemblies of God Kisasa, Dodoma. Karibuni sana. Tunao wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 41 na walimu watatu wa shule ya King Vision Pre and Primary School iliyopo mkoani Morogoro. Karibuni sana. Mheshimiwa Sanga, endelea.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Kwenye hili jambo la Malonje, Mheshimiwa Spika, idadi ya watu nchini inaongezeka na mahitaji ya ardhi yanazidi kuongezeka kila siku, na kwa jinsi ambavyo tumeenda kuona uwandani, kwa maana site, uhitaji wa ardhi kwa wananchi ni mkubwa sana. Kutokana na uhitaji kuwepo mkubwa wa ardhi, kuna haja ambacho tumekipendekeza kwamba ubatilishwe umiliki wa lile shamba ili tuweze kwenda kwenye mchakato wa kuligawa upya ili wananchi na wenyewe waweze kupata haki. Mheshimiwa Spika, ukienda site na ukafanya mikutano na wale wananchi utagundua umuhimu wa maeneo mbalimbali wawekezaji kuwa na mahusiano mazuri na wananchi. Lile jambo lililoko pale tukiliacha leo, tukiliacha kesho, tukiliacha mwakani, mwisho wa siku itakuja kuwa na bomu kubwa sana, kwa sababu generation na kizazi kinachozidi kuzaliwa pale kinazaliwa na chuki dhidi ya mwekezaji, kwa sababu anaona kuna matukio ambayo yametokea kwenye maeneo yale. Sasa ili tuende kwenye mwanzo mzuri na tuweke kuweka mahusiano mazuri kati ya wananchi wa vile vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje, haya mapendekezo ni muhimu sana na yataleta mustakabali mzuri sana kuhakikisha kwamba mahusiano kati ya mwekezaji, lakini pili mahusiano kati ya wananchi na eneo la shamba yanaimarishwa. Mheshimiwa Spika, ukiangalia ukodishwaji wa lile shamba, lakini pili kufungamanisha swala la kiimani kwamba ili uweze kukodishwa utoe fungu la 10 ufanye nini, ni vitu ambavyo vimekuwa vikivunja sana mahusiano, na ukizingatia katika nchi yetu ni nchi ambayo wakulima si Wakristo tu, wakulima pia wapo wenzetu ambao hawafungamani na ile imani na wangetamani kutumia hilo shamba. Lakini pili, sio kusudio la serikali kuona lile shamba linatumika kwa mfumo huo. Kusudio la serikali lilikuwa ni uwekezaji wa kisasa. Sasa kuto kutumika katika uwekezaji wa kisasa maana yake ni kwamba tumekiuka miiko na taratibu za kimkataba ambazo serikali ilikuwa imejiwekea. Kwa hiyo ni kuna muhimu sana kuona serikali inalisimamia hili ambalo tumelipendekeza kama bunge na tutafika muafaka kwenye hilo jambo. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Spika, nchi kama nchi inawezekana wakati tunaenda kwenye maono ya uwekezaji kwenye taifa letu tulikuwa na maono mazuri sana kwamba tunahitaji kubinafsisha maeneo ya serikali kadha wa kadha ili Watanzania au sekta binafsi iweze ku take off na kuweza kufanya uzalishaji mkubwa. Lakini kwa hiki kinachoendelea Malonje, Mheshimiwa Spika, kinatupa maswali. Kuna maeneo ambayo tumewekeza viwanda nchini, Kuna maeneo ambayo mashamba tumewekeza nchini.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, kama haya maeneo hayajafanyiwa tathmini.
Mheshimiwa Sanga, kuna taarifa. Nani anatoa taarifa? Mheshimiwa Festo Sanga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Pallangyo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nipe taarifa mzungumzaji kwamba hili analozungumza hapa linatoa taswira njema ya taifa kwa ujumla kuangalia maslahi na ustawi wa wananchi wake. Lakini pia nimfahamishe kwamba kule kwangu nako eneo la Momela mipaka ilikuja ikawekwa kwa ajili ya kupisha uhifadhi, lakini mpaka ule ukawa umepita kwenye milango ya wananchi. Kwa hiyo akitoka asubuhi anaingia kwenye hifadhi, matunda yake wanaumizwa au wanafanyiwa hatua za kinidhamu na mamlaka ya hifadhi. Lakini pia kuna kijiji pale kata ya Marodoni ambacho kilikuwa kimeshaandikishwa, lakini mpaka wa Kia kwenda kwa kifuta. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Festo Sanga, naipokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, ninaipokea taarifa ya mzee wangu kwa sababu kile nilichokuwa nakizungumza kwamba kama nchi ningependekeza Mheshimiwa Spika, kama nchi lazima tuliangalie swala la uwekezaji kwenye taifa letu limefikia hatua gani. Kuna maeneo mengi ambayo tumeyawekeza. Huu mgogoro wa Malonje ni moja tu. Ukienda Handeni kuna mgogoro, ukienda maeneo mbalimbali kuna migogoro. Leo hii kama serikali haitachukua tathmini kufuatilia kila mtu aliyemkabidhi shamba, waliyemkabidhi kiwanda katika sekta ya uwekezaji amefanyia nini kile, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii migogoro itaendelea kujirudia na kujirudia. Kwa hiyo kuna haja serikali iko hapa ndani inatusikiliza. Kuna viwanda ambavyo tuliwapa watu vimekufa, haviendelee kufanya kazi. Kuna mashamba watu wameyakumbatia na uhitaji wa watu bado ni mkubwa, watu wameyakumbatia. Kuna haja ya serikali kuunda timu ya watu wenye uzalendo, ya watu ambao watatanguliza maslahi mbele, kuhakikisha tunafanya tathmini, kwa sababu nchi yetu kuzaliana kumekuwa ni kwa kiwango kikubwa. Kuna haja ya kuangalia kwamba maeneo mengine ya uwekezaji pia tunaangalia kwa kina ili kulinda maslahi ya nchi yetu. Taifa letu ni hili Tanzania, ardhi haiongezeki ila idadi ya watu inaongezeka. Kwa watu waliokumbatia maeneo ya watu ambayo hayazalishi, ni muhimu serikali ikafanya tathmini ili tuweze kuisaidia nchi yetu. Mathalani kwenye issue ya viwanda ambavyo tumekuwa tukivipigania kelele kila siku. Kwa hili swala la Malonje, niombe pia serikali, Mheshimiwa Spika, tumeenda site. Unaenda sehemu kutafuta uthibitisho, mathalan kwenye vituo vya polisi, unatafuta uthibitisho wa mtu aliyepigwa risasi, unakosa PO3, PO3 haipo. Na wao wanaonyesha kwamba hawana taarifa na hilo jambo. Sasa sisi tunaona kabisa kwamba pia hata hizi mamlaka, vyombo vya dola, ni muhimu kabisa kusimama na wananchi, kwa sababu wananchi wanapoenda kukosa imani dhidi yao, hawaendi kuripoti cases, ni kitu ambacho kinakuwa ni kibaya kwenye mustakabali wa kusimamia haki kwenye taifa letu. Kwa hiyo ni muhimu sana niombe jeshi la polisi wakaangalia pale Rukwa, watoe takwimu na mamlaka ziko hapa, waangalie nini mchakato wa hawa watu. Na watu wengi wamekuwa wakifanyiwa matukio mengi, wanaogopa kwenda kwenye vituo vya polisi kutoa ripoti kwa sababu anajua mwekezaji ana nguvu, mwekezaji ana mkono mrefu ambao wao wananchi watakuwa wamekosa haki yao. Kwa hiyo kuna haja pia ya serikali kuchunguza hilo jambo, Mheshimiwa Spika. Mimi ni unge mkono hoja ambayo iliyoko mezani na nilishawishi bunge. Leo hii liko Malonje, kesho itakuwa eneo lingine. Lakini lazima tuwe na hii iwe ndio basement yetu, au tu set back kupitia hili ili na maeneo mengine ya nchi tuweze kuyafanyia tathmini katika swala la uwekezaji. Watu ambao wanakumbatia mashamba, watu wanaokumbatia viwanda, tuanze kuangalia kwa jicho lingine ili tuende kujenga nchi yetu ambayo ina uchumi imara, nchi ambayo ina uzalishaji, nchi ambayo ina amani, nchi ambayo wawekezaji hawashiki ardhi kubwa na baadaye wanageuka kuwa maadui na wananchi wetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na nikushukuru kwa kuniamini kuwa mjumbe wa kamati hii ya kamati maalum kwa ajili ya ardhi ya Malonje na mgogoro ule. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Bulaya. Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami niungane na wenzangu kukushukuru kwa kunipa fursa ya kutumika ndani ya kamati hii ambayo taarifa yake imewasilishwa leo. Mheshimiwa Spika, niungane kabisa na Mheshimiwa Mwenyekiti kwa taarifa aliyoisoma na mapendekezo aliyoyatoa pamoja na wachangiaji wenzangu ambao wametangulia.
Mheshimiwa Spika, pendekezo kubwa la kwanza la kubatilisha umiliki wa shamba hili la Malonje, kama ambavyo nitaeleza, ni pendekezo au rather ni maamuzi ambayo serikali ilishayafikia mwaka 2015, lakini ikafikia mahali kukatokea na mkwamo ambao nitaueleza huo mkwamo ulitokana na kitu gani. Lakini kwa kishindo ambacho tumekiona uwandani ambako tulikuwa na maeneo mengine wakati wa kamati hii, ni vizuri sana kuelezea mambo machache ambayo ni vizuri tukayaona, mambo yenye utata katika mchakato huu mzima wa kubinafsisha shamba hili kwa mwekezaji huyu husika. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa aliyeomba kununua shamba, kampuni iliyoomba kununua shamba ni kampuni inayoitwa Efatha Foundation Limited kwa barua ya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2007. Mchakato ukaendelea na kwa mujibu wa barua ya RAS kwenda kwa Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo ya tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2008, aliyeshinda ile zabuni na kupewa tenda na kupewa kununua lile shamba, na kwa mujibu wa ile barua inasema aliyesaini mkataba ni huyo huyo Efatha Foundation Limited. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba mkataba wenyewe wa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2007 ulisainiwa na Registered Trustees of Efatha Ministry. Kisheria hawa ni watu tofauti kabisa, na tulijaribu kufuatilia kama kuna uhaulishaji wa huo mkataba kutoka kwa yule ambaye alipewa original Efatha Foundation Limited kwenda Registered Trustees of Efatha Ministry, hapakuwa na kitu kama hicho. Hati ya kumiliki ardhi ikatolewa kwa Registered Trustees of Efatha Ministry ambao ndio waliosaini mkataba. Lakini kwa sasa hawa Registered Trustees wa Efatha Ministry wamebadilisha jina na kuwa Registered Trustees of Efatha Church, lakini mpaka kamati ikiwa kazini bado hati ilikuwa inasomeka vile vile Registered Trustees of Efatha Ministry. Kwa hiyo utakuta kwamba aliyepewa shamba, aliyesaini mkataba na kwa sasa anayeendesha shamba tena ni kampuni nyingine inaitwa Efatha Heritage. Sasa mimi siamini kabisa kwamba huu utata huu ni wa bure bure tu. Huu utata una sababu yake, na mimi ninasema kwamba tunapoingia katika mambo makubwa kama haya, ni vizuri tukawa na uhakika kwamba tunadili na kampuni gani, inaitwaje, wakurugenzi ni kina nani na kadhalika, na tusiruhusu hii kubadilisha badilisha kunakofanyika kinyume na mkataba. Na mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Spika, ni kwamba ule mkataba uliosainiwa haujatekelezwa kwa sababu kifungu cha 6 na cha 7 cha mkataba huo kinaweka masharti ya dhahiri kabisa kwamba eneo lile litumike kwa ajili ya ufugaji na mambo ya chakula cha mifugo, lakini matumizi kwa sasa ni mengine na hatujaona kwamba kuna addendum yoyote ya mkataba au mabadiliko yoyote yale ya mkataba. Sasa haya mambo yenye utata, Mheshimiwa Spika, ni vizuri hata tunapotekeleza sasa marekebisho tunayokusudia kuyafanya tuzingatie mambo kama haya. Shamba kwa sasa linalindwa na kampuni inaitwa Funguka Security. Kwa wanaojua lugha nyingi wanafahamu kwamba Funguka maana yake ni Efatha. Na kwenye official search inaonyesha kwamba wanaomiliki kampuni hii ni Efatha Foundation Limited na Efatha na Registered Trustees of Efatha Church. Kwa hiyo ni mtu yule yule anazunguka huku na huku. Na hapa kuna swali la msingi kabisa kwamba ni kwa kiasi gani hizi taasisi zisizo za kiserikali, taasisi za kidini, vyama vya siasa vinaruhusiwaje kumiliki makampuni ya ulinzi yanayobeba silaha za moto? Hili jambo kuna haja ya kuliangalia vizuri, kwa sababu linatuletea matatizo makubwa sana. Kwa sababu mojawapo ya ushahidi wa mdomo ambao tuliupata kwa wahusika wenyewe wa hii kampuni ni kwamba yule meneja wa pale anasema hawaajiri mtu ambaye amepita JKT wala mgambo wala mstaafu wa jeshi lolote lile, kwa maana kwamba wanaajiri watu wapya na training wanaifanya wao wenyewe. Sasa hii ndio inayopelekea vitendo kama hivyo, uvunjifu wa haki za binadamu, ambavyo kama ingekuwa ni watu ambao ni trained vizuri wangeweza wakavimanage tu kwa utaratibu ule ule kulingana na wananchi walivyo, lakini hawa wanatumia nguvu kubwa kupita kiasi. Matokeo yake haya mambo ndio yanatokea kwa sababu ya kukosekana kwa uweledi kwa hawa watu ambao wanahusika. Mheshimiwa Spika, Sasa kwa ajili ya haya makandokando yote na mambo ya uvunjifu wa haki za binadamu, serikali iliazimia kwamba ifute haya maamuzi tunayopendekeza leo. Mwaka 2015 tayari serikali ishasema yafanyike, na ikatoka ile notice of revocation, na ilitoka sahihi kabisa, ilitolewa na afisa ardhi mteule kwa niaba ya kamishna wa ardhi. Sasa changa la macho likaanzia hapo. Efatha, Registered Trustees of Efatha Ministry wakaenda mahakamani wakashtaki halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, watu ambao sio wahusika, sio wanaomiliki ile hati, sio waliotoa notice. Nilikuwa nawachekesha watu nikasema ni sawasawa na mimi nikupangisha nyumba yangu, umeshindwa kulipa kodi, nakupa notice ya kuhama, unaenda unamshtaki mwanangu, alafu mnakwenda mahakamani mnakubaliana. Ndio sasa ikafanyika deed of settlement kwamba huyu atakaa miaka yote mpaka afe, asibugudhiwe na mtu yoyote, na yeye ndio mmiliki halali. Lakini walioko mahakamani ni mwekezaji na halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga ambao sio waliompa shamba na sio waliotoa notice of revocation. Lakini kesi ikaendelea hivyo hivyo na hiyo settlement ikapatikana. Sasa kesi yale maamuzi sasa yamekuwa yakitumika kama hirizi sasa. Akiguswa kidogo, mimi nina amri ya mahakama hii inanitambua. Subutu, amri ipi hiyo ambayo wala mimi nasema hata sasa hivi kamishna ardhi akiamua kufuta kile, akiamua kufuta ile miliki anaweza, kwa sababu hakuwepo kwenye kasi na wala amri haimhusu, na amri iko very clear, inamhusu yule yule aliyekuwa mahakamani. Sasa ukiacha hiyo, bado sasa signatories walio sign ile deed of settlement upande wa mdaiwa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, mstahiki meya anasema mimi sikuwahi kusaini na hii signature imegushiwa, anasema yeye mwenyewe. Upande wa mdai Efatha Ministry, aliyesaini ni mdhamini mmoja tu, yule mwingine aliyesaini ni district church pastor, ambaye kwa search ambayo tumefanya kule RITA hayupo katika trustees, na pale walitakuwa wasaini wadhamini wawili waweke na lakiri, ndio ile kitu ule mkataba wa halali. Kwa hiyo amri ya mahakama ambayo imekuwa ikitumika kama hirizi, mimi nasema sio, yani ni amri ya mahakama inayohusu watu ambao wala hawamo kwenye mchakato kihalali na wala haizuii chochote kufanyika, lakini labda tu kwa taratibu za utawala bora basi kuwe na utaratibu tu wa kuiondoa ile amri, ndio hilo lingine lifanyike. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo ripoti imeeleza, shamba lile liko ndani ya halmashauri mbili, liko halmashauri ya manispaa na halmashauri ya wilaya, lakini mchakato wote kuanzia mapatano yale na kusaini mkataba na malipo vyote vimeenda kwenye halmashauri ya manispaa. Halmashauri ya wilaya ambako hasa ndiko tatizo kubwa liliko, hawakuhusishwa. Wao wameshangaa tu mtu ameingia amekaa hapo, ndio baadaye ikatoka amri kwamba na wao wagawiwe fedha kidogo. Laiti wangeshirikishwa leo hii wangejua kwamba kuna mwekezaji anakuja katika eneo hili, lakini wao wameshangaa tu mtu anaingia pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ninachosema ni kwamba pendekezo lile la kwanza ni muafaka kabisa kwamba mchakato huu umevurugika kuanzia mwanzo, ni null and void ab initio, yani kuanzia kule mwanzo kabisa ulishavurugika huu mchakato. Kwa hiyo leo hii bunge lako mimi nalishawishi kwamba lisione wala lisisite kuunga mkono pendekezo hili kwamba milki hii ya shamba la Malonje ibatilishwe na kazi ianze upya. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, atafuatiwa na Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga. Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia, lakini nikushukuru na mimi kwa kunipa heshima ya kuwa kwenye kamati hii maalum. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kuunga mkono hoja ya kamati iliyowasilishwa na mwenyekiti makini kabisa, mzalendo na anayejiamini, aliyetuongoza vyema wajumbe wake kuitenda hii kazi mpaka usiku wa manane bila kuchoka, na tulikuwa tukianza kwa sala na kumaliza kwa sala. Mheshimiwa Spika, ni Tanzania peke yake ndio inaweza kuendelea na kuwa na mwekezaji Anayekiuka taratibu, anavunja haki za binadamu, na bado akaendelea kuwa na eneo akajiita mwekezaji. Mheshimiwa Spika, aliyemaliza kuchangia mwanasheria nguli wakili msomi Mheshimiwa Tadayo amesema kabisa mchakato huu uliharibika tangu mwanzo. Hivyo serikali haina kigugumizi chochote cha kwenda kubadilisha hii hati. Mheshimiwa Spika, ilikuwa clear maelekezo ya baraza la mawaziri, baraza lililopewa mamlaka kwa mujibu wa kifungu 54 kifungu kidogo cha 3 cha katiba yetu, ilitoa maelekezo mahususi. Maana baraza la mawaziri linaweza likatoa maelekezo ya ujumla na maelekezo mahususi. Moja ya maelekezo mahususi ni kuuzwa kwa hekta 3,000 kwa ajili ya shughuli ya mifugo. Na maelekezo hayo yalikuwa yanataka mwekezaji akiwekeza kwa ajili ya mifugo kwa zile hekta 3,000 atawasaidia wananchi wa vijiji vinavyozunguka eneo lile kufuga kisasa. Lengo ilikuwa mwekezaji awekeze kwenye mifugo, afuge kisasa, wananchi wa vijiji vinavyozunguka eneo lile waweze kunufaika na ufugaji wa kisasa na si vinginevyo. Sasa Mheshimiwa Spika, na maelekezo ya wizara husika ambayo walipewa na baraza la mawaziri yalikuwa very clear na msisitizo, mkishindwa kutekeleza agizo hilo mrudi mfanye consultation. Hawakufanya hivyo. Matokeo yake, enzi hizo akiwa mkuu wa mkoa mzee ninayemheshimu sana, mzee Ole Njoolay, aliamua kuuza hekari hekta 10,000. Waheshimiwa Bunge, hekta 10,000 sawa na hekari 25,000. Ndio maana nimesema ni Tanzania peke yake bado tunaweza tukasema eti hili ni shamba halali la mwekezaji. Na Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hivi kilichoendelezwa, ameendeleza hekari 900 tu. Hapa alikuwa anasema ameendeleza ni 4%, miaka zaidi ya 17. Tujiulize, mwekezaji alikuwa na dhamira ya kuendeleza au alikuwa na dhamira ya kupokwa, kuchukua ardhi? Alikuwa ana dhamira ya kuendeleza au alikuwa ana dhamira ya kuchukua ardhi? Waheshimiwa Bunge, wananchi wa vijiji vile hawana sehemu ya kulima, hawana sehemu ya wananchi wa vijiji vinavyozunguka wanapata shida. Mheshimiwa Spika, tumeshangaa, tumeenda pale mkuu wa mkoa anasema yeye haoni au wananchi wenye shida ya ardhi. Hawa watu wanaomsaidia Mheshimiwa Rais wanafanya kazi gani? Anasema hakuna watu ambao wamejeruhiwa na risasi wala haki za binadamu zinazovunjwa. Kamati yako tumeshuhudia. Lakini wakati tunawahoji baadhi ya watu wa kule walisema kulikuwa kuna mazingira ya rushwa, kuna baadhi ya viongozi wanalimiwa mule. Wananchi wanasema hatuna pa kwenda kutoa malalamiko yetu kwa sababu tunaoenda kuwapa malalamiko wana manufaa kwenye lile shamba la mwekezaji. Haya lazima tuyaseme, tuweke misingi ya utawala bora. Hatuhitaji, hatukatai uwekezaji kwenye nchi yetu, Na tunapenda sana tupate wawekezaji wazawa, lakini hawa wawekezaji wazawa wasirudi kwenye kauli ya baba wa taifa kwamba mkoloni mweusi anaweza akawa hatari kuliko mkoloni mweupe. Mheshimiwa Spika, ni nadra sana kwenye taifa letu akajitokeza mama wa miaka 76 akalia amebakwa na mjukuu wake. Ni nadra sana nchi hii tuna mwekezaji ambaye mama ameenda kulima, apeleke watoto shule, anakamatwa na walinzi wa mwekezaji, kinachomwa kiroba, yale maji yake yanamiminiwa bibi mwilini wa miaka 70. Haya Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tumeyaona Mheshimiwa Spika. Alafu leo kuna viongozi kabisa wanasema hey, yule mwekezaji ana haki. Tunahitaji wawekezaji, tunawahitaji wawekezaji watakao wanufaisha wananchi wanaozunguka maeneo yao. Tunawahitaji wawekezaji wenye utu, wanaofuata misingi ya utawala bora, wanaofuata misingi ya haki za binadamu. Lakini tunahitaji mwekezaji ambaye atakuwa rafiki na si adui wa wananchi wanaozunguka eneo hili. Mheshimiwa Spika, watu wanabakwa, watu wanateswa, watu wanapigwa risasi kwenye nchi yetu ambayo kimataifa inasifika nchi ya amani. Alafu kuna viongozi wanawatetea na bado wako kwenye hizo nafasi, na kuna wengine walishindwa kutimiza wajibu wao, wapo wamekuja kuhojiwa na kuambia tulifanya haya maamuzi, hatukuyafanya kwa sababu tulikuwa tunataka kukusudia kufanya makosa. Kweli umepewa maelekezo ya baraza la mawaziri kuuza hekta 3,000, alafu Mheshimiwa Spika unaenda kuuza hekari 25,000 hekta 10,000 bila kufanya tathmini ya kujua gharama halisi ya eneo lako, bila kutangaza tenda kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Unauza hekari 25,000 kwa milioni 600, alafu mwekezaji anaenda kukopea kwa zaidi ya bilioni 3 Tanzania hii. Waheshimiwa wabunge, kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya wananchi wa mkoa wa Rukwa, kwa maslahi ya kuhakikisha taifa hili lina wawekezaji wanaoweza kukuza uchumi wa nchi yetu, tubadilishe, tubatilishe hati hii, twende kukapangwa upya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati, Mheshimiwa Spika, na kamati imekuwa na huruma hapa ya kwamba katika mgao tena anakuwepo, lakini ningekuwa mimi siwezi kuipangia serikali, inaweza ikatafuta mwekezaji mwingine vile vile. Kama mtu amepewa shamba tangu 2007 hajaweza kuliendeleza, matokeo yake kuna migogoro, matokeo yake anafanya vitendo vya udhalilishaji, anafanya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Serikali ina mamlaka ya kuweka mwekezaji yoyote, sio lazima yeye. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa heshima ya kuwa mjumbe wa kamati maalum, lakini nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, atafuatiwa na Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya. Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuweza kuchangia katika taarifa hii ya kamati yako maalum. Na kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Spika, kama kijana nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kuwa kwenye kamati hii. Hakika Mheshimiwa Spika, nimejifunza na nikwambie haukunipeleka kimakosa, nimeiva. Mheshimiwa Spika, baada ya shukrani zangu hizo, Mheshimiwa Spika, dhumuni la shamba kugawanywa kwa mwekezaji ama kubinafsishwa kwa mwekezaji. Mheshimiwa Spika, taarifa yetu imejieleza vizuri sana na nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuwasilisha taarifa kwa niaba yetu. Mheshimiwa Spika, lengo lilikuwa ni jema sana na dhamira ilikuwa ni njema sana juu ya ubinafsishaji ama uwekezaji wa shamba lile. Mheshimiwa Spika, Taarifa imeshiba, imejitosheleza. Kilichofanyika ni mwekezaji kuchukua shamba na kutokwenda kwenye malengo na dhamira lililodhamiriwa kupitia Wizara ya Mifugo ambalo lilipeleka Wizara, Baraza la Mawaziri, na mawaziri wakaridhia shamba lile madaraka yakasibishwa kwa mkoa wa Rukwa ili waweze kubinafsisha na baadaye mrejesho urudi kwenye baraza la mawaziri, na naamini likiwa limekamilika kwa kuhakikisha kwamba limetenda haki. Mheshimiwa Spika, tumekwenda Rukwa, tumekwenda uwandani, tumewasikiliza wahusika, tunaujua vizuri ubinafsishwaji, ugawanywaji, haki ambayo haitendeki ndani ya mkoa wa Rukwa kupitia shamba la Efatha. Mheshimiwa Spika, madhumuni yalikuwa ni ufugaji ambao utawasaidia vijiji vya jirani ama wananchi wanaolizunguka shamba kufanya mkoa wa Rukwa kupitia shamba la Malonje kuwa ni kitovu cha kiuchumi kupitia mwekezaji lakini wa wananchi katika ufugaji wa nyama pamoja na maziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati shamba lile linakwenda kubinafsishwa, wakati mwekezaji anatafutwa, wananchi pia walipewa fursa, lakini walipewa masharti maalum kwamba sharti ni ufugaji na sio kilimo. Mheshimiwa Spika, wananchi walitafuta fedha na wenyewe za kuweza kulimiliki shamba, lakini walikataliwa kwa kigezo kwamba hawaruhusiwi kulima, ni swala la ufugaji peke yake. Mheshimiwa Spika, cha kushangaza na cha ajabu, mwekezaji amekuja kupewa ambaye amekidhi vigezo, lakini mwekezaji 99% amekwenda kulima na sio kufuga, jambo ambalo wananchi walikataliwa. Mheshimiwa Spika, mkanganyiko. Wakati tunawaita viongozi mbalimbali wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika. Kwanza wamekuwa ni wafichaji wa taarifa, lakini ni waonevu haswa kwa upande wa wananchi. Mheshimiwa Spika, inasikitisha na inashangaza. Mheshimiwa RC anasema yeye alipokea maagizo kutoka kwa secretariat yake, kwa maana ya katibu tawala na timu nzima, kwamba linatakiwa liuzwe shamba kwa shilingi milioni 600. Lakini mheshimiwa hakuwa na nafasi ya RC ya kujua kwamba barua hiyo aione, aipitie ili aweze kupata mamlaka. Mheshimiwa Spika, cha ajabu, tulipokutana na mwanasheria wa mkoa wa Rukwa alikiri kwamba halifahamu wala hakushirikishwa uuzaji wa shamba hili. Mheshimiwa Spika, katika uuzaji wa shamba hili hata hizo shilingi milioni 600, Mheshimiwa Spika, bahati mbaya sana kwamba manispaa ya Sumbawanga ilitakiwa ipate shilingi milioni 400, lakini manispaa ya vijijini ilitakiwa ipate shilingi milioni 200. Mheshimiwa Spika, tulitumia nguvu, jasho kutafuta uhalali wa hizo fedha na akaunti zilizopitia. Mheshimiwa Spika, tulinyimwa takribani siku mbili taarifa za fedha hizo. Bahati nzuri, Mheshimiwa Spika, tulipopata hizo fedha, Mheshimiwa Spika, katika manispaa ambayo itakuwa ilipo shilingi milioni 400 tulipata risiti ya milioni 50. Halmashauri ya vijijini ambayo tumeambiwa imegawanywa shilingi milioni 200, Mheshimiwa Spika, hatukupata risiti ya milioni 200, tulipata risiti ya milioni 50 peke yake. Mheshimiwa Spika, fedha hizi zimekwenda wapi? Mimi na wewe nadhani hatujui, lakini vipaumbele vya serikali. Mheshimiwa Spika, tumekwenda uwandani. Mheshimiwa Spika, risasi wananchi walizopigwa, matukio yote yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, cha ajabu na kushangaza, kuna taarifa za mwekezaji, lakini taarifa za wananchi kwenye jeshi la polisi hazipo. Mheshimiwa Spika, kama kijana, jeshi la polisi kupitia mkoa wa Rukwa linapaswa lijitafakari mara mbili. Mheshimiwa Spika, jambo hili kule uwandani, wananchi hawana haki ya kwenda kushtaki kituo cha polisi. Hukuti taarifa hizi kwenye kata, hukuti wilayani, taarifa hizi ziko jeshi la polisi mkoa peke yake. Mheshimiwa Spika, ameeleza hapo mjumbe aliyopita. Mheshimiwa Spika, wale wananchi kwenye ile shamba lile lilikuwepo enzi na enzi na lilikuwa lina barabara za asili.
Bahati mbaya sana Mheshimiwa Spika, yuko mama mmoja tulipata historia yake pale, ambaye walikuwepo na alikuwa na mtoto mdogo. Walimkamata yule mama wakambaka, walivyomaliza wakamfungia kwenye majumba mawili, lakini yule mtoto mdogo walimtelekeza shambani. Mheshimiwa Spika, yule mama alipelekwa magereza, na hapa ni kwa sababu ya muda tungekuonesha risiti za siku alipotoka magereza. Risiti ipo, lakini mtoto alitelekezwa na baadaye mtoto aliokotwa akaenda kupelekwa kijijini. Mtoto amekaa bila mama yake mpaka mama alipotoka magereza. Mheshimiwa Spika, haivumiliki. Mheshimiwa Spika, ukienda kuuliza halmashauri ya manispaa itakwambia taarifa zingine, ukienda kuuliza vijijini watakwambia jambo lingine. Mheshimiwa Spika, tunakubali uwekezaji. Mheshimiwa Spika, mwekezaji huyu sawa, tumekubali alime shamba, lakini shamba hili kwa asilimia zaidi ya 80 linakodishwa na wananchi wenyewe. Mheshimiwa Spika, wakati unakodisha shamba unakodisha kwa shilingi 10,000, lakini mwisho kuna fungu la 10. Lakini nje ya fungu la 10 wako wananchi wanaokodisha shamba shilingi 100,000, shilingi 200,000. Na Mheshimiwa Spika, ikitokea kuna kiongozi mkubwa ameshafika pale, anapewa lile shamba, na wewe mwananchi wa chini haupewi 100,000 yako, haurudishiwi 200,000 yako, na wala haulimi shamba, na utaondoka kwa kipigo. Mheshimiwa Spika, tarehe 17 ya mwezi wa 7, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikwenda mkoa wa Rukwa. Alipofika alikutana na hii changamoto, lakini namshukuru na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu alisema ipo kamati ambayo imeundwa na Dr. Tulia Ackson, spika wa bunge, anaisubiri ifanye kazi yake. Asante Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo hili limekuwa la miaka mingi, lakini mama ulifika na ulijibu kwa kutulia. Tunakushukuru Daktari Samia. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una haki ya kuwa rais wa mabunge duniani. Mungu amekuchagua. Mheshimiwa Spika, unatosha, Samia anatosha. Watendaji wachache ambao hawaitakii serikali yetu nia njema, hawamuelewi rais nia yake na dhamira yake kwa wananchi wake. Mheshimiwa Spika, hatutakubali waendelee kutia doa serikali kwa uzembe wao. Mheshimiwa Spika, unamuuliza mkuu wa mkoa hajui, unamuuliza RPC hajui, unamuuliza mtendaji huyu wa serikali hajui, unamuuliza nani hajui. Wamewekwa kwa sababu gani kumsaidia Mheshimiwa Rais?
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja, shamba hili lichukuliwe na lirudi kwenye utaratibu. Hatuna shida na mwekezaji, hatuna shida na wananchi.
Tunachokihitaji ni haki ndani ya taifa letu. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya, tafuatiwa na Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos. Mheshimiwa Eric James Shigongo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa hii nafasi, lakini nami niungane na wenzangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili kukushukuru wewe mwenyewe kwa kuniamini na kuniweka katika kamati hii, japo kwangu mwanzo ilikuwa ni jambo gumu sana, ikizingatiwa kwamba nami niliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa na baadhi ya mambo niliwahi kuyaona toka kipindi hicho, na nikaja kushtuka kuona kwamba mambo hayo bado yanaendelea. Mheshimiwa Spika, sisi wote humu ndani tumeapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba yetu mpaka leo haijabadilika kwamba sisi ni wananchi tunaofuata misingi mojawapo ikiwa ni misingi ya ujamaa inayozingatia udugu na amani. Nikisema ujamaa wengine wanashtuka. Msishtuke, ndio misingi iliyotujenga.
Na ndio maana hata mpaka leo tunapofanya mambo yetu unazingatia huyu mwananchi ana hali gani, anapata nini. Tupange mambo yetu kwa haki ili wote tuweze kunufaika na tuwe na nchi moja yenye amani. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa mwenyekiti wetu kwanza tunampongeza kwa taarifa ambayo ameisoma kama tulivyoshauriana. Nimewahi kuwa naibu waziri wa viwanda na biashara na uwekezaji. Kwa hiyo nathamini kabisa uwekezaji, na hasa Mtanzania au Watanzania wanapothubutu kuwekeza. Na tunatarajia sasa uwekezaji wa hawa Watanzania uwe ni mfano na alama ya uwekezaji tunaoutaka katika nchi yetu.
Kwa sababu wanafahamu vizuri shida za Watanzania wenzao, wanafahamu vizuri mazingira yetu, wanafahamu vizuri nini maana ya ardhi na kila linalotakiwa. Mheshimiwa Spika, katiba yetu kama ilivyosemwa, ibara ya 8 inazungumzia lengo la serikali ni kuleta ustawi wa wananchi. Ibara ya 9 ndio imefafanua kwa kirefu mno mambo mbalimbali tunayopaswa kufanya. Lakini hapa ningependa kuinukuu hii 9i inayosema kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yaweze kutilia, yani yatilie mkazo kwamba maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada ya kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. Masuala haya yanayoendelea pale Rukwa, kuna watu wenzetu tunawaacha, wataendelea kuwa kwenye dimbwi la umaskini, wataendelea kuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo hao maadui wakuu watatu hawataondoka. Mheshimiwa Spika, hili jambo lina muda mrefu. Kama ni mtoto amezaliwa mpaka ameshaenda shule, tufikie mahali liishe. Nafahamu wengine wanakuwa na hofu, serikali italipa hela nyingi sana, serikali itakuwaje? Hey, jamani, hawa mbona wanaamua tu hivi, hawaangalii? Hakuna gharama katika kuondoa shida za wananchi. Hakuna gharama katika kutoa haki kwa wananchi. Tumesema haki haikujengwa katika misingi sahihi. Mheshimiwa Spika, nchi hii ni yetu, ni yetu, na kama ni yetu lazima wote tunufaike nayo kwa uzuri kabisa. Mimi nisingependa nizungumze zaidi, lakini tukumbuke taifa hili sasa hivi lina vijana wengi kuliko sisi watu wazima. Kote tulikopita vile vijiji ni vijana wenye nguvu wanaotakiwa kupata ajira zao kwa kutumia rasilimali msingi ambayo ni ardhi. Hawana ajira nyingine, lakini wako. Lakini hata watoto wameshajenga roho ile ya uadui, ya chuki, ya kuhuzunika kwamba hapa tunanyanyaswa. Kwa hiyo ni kizazi kinaendelea kukua katika misingi kwamba hatuwasikilizi. Mheshimiwa Spika, niombe, yawezekana kuna gharama zitahitajika, lakini serikali hii imeshawahi kulipa fidia za barabara ili tupate barabara. Serikali hii imeshawahi kulipa fidia kwa mambo mbalimbali ya msingi ili mradi wananchi wake wawe na ustawi. Na katika hili serikali isimame pamoja na bunge kuhakikisha mgogoro huu unaisha kwa kutatua tatizo hili kama ilivyopendekezwa, iwe ni mwanzo na mwisho. Lakini Mheshimiwa Waziri wangu mpendwa Mzee Lukuvi, leo ni waziri wetu wa sera, bunge na uratibu. Tunakushukuru kurudi tena kwenye nafasi hiyo na tunakupongeza. Tuliongozana wote tukaenda kule Rukwa, na ulikuwa umeanza vizuri. Kama sio kesi ile kusimamishwa, ulikuwa na nia njema, basi Mungu amekurudisha umalizie tena jambo hilo. Mheshimiwa Spika, mimi niseme kwamba wawekezaji Wamepitia na wenyewe changamoto nzito nyingi, kwa sababu jambo hili hata ila kubaka vitu gani, sio kwamba vyote vimefanyika leo, ni hatua za safari yote tunayoizungumza. Sasa mambo kama hayo watu wanaongea, na tunazo hata video zao, ila hatuwezi kuziweka hadharani. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mazito, sio nchi ya Tanzania. Tanzania haina tabia hii, hatuwezi sisi kuendelea kuishi kama hivi. Na hata hivyo kuna wadau wamenifuata hapo, wanasema mama, sema tena basi waangalie na mengine. Mimi nasema hii iwe ni mfano na iwe ni kutukumbusha tufanye vipi masuala yetu ya kiuwekezaji, tunajali vipi wananchi wenzetu, na tuangalie na maeneo mengine ambayo pengine yana changamoto kama hizi. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, atafuatiwa na Mheshimiwa Eric James Shigongo. Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii kuweza kuchangia ripoti ya kamati maalum ya shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, kwa namna kipekee kwanza nikupongeze kwa maamuzi yako ya kuunda kamati ili kuweza kufuatilia mgogoro huu. Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa maono, aendelee kuwa nawe ili uweze kuona mambo makubwa ya nchi yetu ambayo tunaweza kuendelea kulisaidia taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza nikiwa kwenye kamati, kwa jambo ambalo limeweza kutokea kwenye kamati yako kwa mara ya kwanza wakati anaenda kufuatilia kwenye kijiji cha Malonje, wakati tunaelekea kwenye kijiji cha Malonje tulipata shindikizo la kuambiwa kwamba na viongozi wa serikali walisema, nendeni, kama mtayakuta basi tuleteeni. Lakini muda huo kamati inakwenda huko, anaambiwa maneno hayo, wanaambiwa kwa dhihaka. Mheshimiwa Spika, wakati wanaambiwa maneno hayo kwa dhihaka, tunakwenda kule tukaanza kuulizana, hivi kweli hilo swala lipo? Mbona viongozi wa serikali wanatuambia hivi? Tukaanza kupata wasiwasi, tukasema ili swala tuna wasiwasi halipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, wakati tunakwenda kule tulivyowakuta vijana ambao wamepigwa risasi na wanawake ambao wamezalilishwa. Mheshimiwa Spika, sikuwahi kumuona mbunge wa kiume akilia, lakini kwa mara ya kwanza nikiwa ndani ya bunge zaidi ya miaka 10 niliona wabunge wako akidondosha machozi. Walishindwa kuvumilia namna manyanyaso wananchi wa vijiji hivyo walivyokuwa wakielezea wanavyovipata kwa uwekezaji huu. Mheshimiwa Spika, tukwambie kwamba umetenda haki kuiteua kamati kusema wakashughulikia swala hili. Mheshimiwa Spika, wakati kijana anayeishi na risasi kichwani anakwenda pembeni, nilikuwa na katibu, miongoni mwa katibu wa kamati, nikasema mbona huyu kijana kama ana shida nyingine? Nikawa na wasiwasi labda ana shida ya akili. Lakini Mheshimiwa Spika, tatizo kumbe lilokuwa likimsumbua, anaishi na risasi kichwani. Tufikirie kama wabunge, tumekaa hapa tukisaidia serikali, lakini kuna mwananchi ananyanyasika na uwekezaji, anaishi na risasi toka alipopigwa risasi mpaka leo. Mheshimiwa Spika, hili tusilimalize kulizungumza. Kama itahitaji mchango kwa wabunge, basi ni waombe wabunge tumchangie na risasi ile atolewe ili aweze kuishi vizuri kijana. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna swala la wanawake ambao tulishindwa kuwahoji hadharani, tukawaita pembeni kuwahoji. Kati yao kuna mwanamke alituelezea amebakwa na wanaume watatu, lakini mwingine amebakwa na vijana wawili ambao ni wa ulinzi wa shamba la Efatha. Mheshimiwa Spika, wakati hawa mama amebakwa, wakati wanatoa maelezo, aliyebakwa mmoja ana mimba miezi 3, anasema ilibidi akimbie kijiji kwenda nyumbani kwao kwa mama yake. Alipomwelezea mama yake, akampa dawa za Kiswahili ili mimba itoke, kwa sababu ya kwa imani zao kwamba lile tendo lililofanyika kwake mtoto atakayezaliwa hatoishi vizuri. Mheshimiwa Spika, sisi tukiwa kama bunge pia wanawake hatuwezi kuvumilia hali hii ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, wakati ninakuwa nikiishi Zanzibar nilikuwa nasikia na mpaka leo tupo tukijua habari za ukoloni. Lakini kwa mara ya kwanza habari ya ukoloni kwenye kichwa changu nimeanza kuipata picha Kwenye shamba la Malonje lililokuweko Rukwa. Kilichokuweko kule ni ukoloni, Mheshimiwa Spika. Leo mfikirie mwanamama ambaye ni mjamzito anataka kwenda hospitali, anatengenezewa masafa marefu, lakini kwenye shamba hapa mpaka pale kuifika hospitali hawezi. Hatuwezi kukaa kimya, Mheshimiwa Spika, kwenye hili. Mheshimiwa Spika, wanawake, wananchi wanaoishi kwenye maeneo yale wananyanyasika na wanapata shida. Mheshimiwa Spika,
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Spika, Kunambi.
Natokea wapi?
Nipo hapo, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tauhida Cassian, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Emmanuel Kunambi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Tauhida anachosema ni sahihi kabisa. Na hili shamba ni mfano tu wa matukio yanayoendelea nchini kwa mashamba ya namna hii. Matatizo ya namna hii yako maeneo mengi nchini. Hata pale Mlimba kuna shamba la Kambenga, wananchi wamekuwa wakinyanyasika kama wanavyonyanyasika wale wengine. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tauhida Cassian, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea kwa mikono miwili na bunge lako litende haki pale wabunge wanapoleta malalamiko kama haya. Endelee kutenda haki. Mheshimiwa Spika, kuna tatizo ambalo pia lilijitokeza. Kuna swala la utozwaji wa wananchi wanaokodi maeneo yale kutozwa fungu la 10. Mheshimiwa Spika, Tanzania inaishi watu wake wakiwa na dini, lakini serikali haina dini. Mheshimiwa Spika, unapozungumzia fungu la 10 linahusu upande mmoja wa imani. Kuna baadhi ya imani haziishi kwenye mafungu ya 10. Leo nashurutisha. Mheshimiwa Spika, nilimuuliza mhusika, nikamuuliza, unapotoza fungu la 10 huzani kama unahusisha imani? Unamshurutishaje Hamisi Kigwangalla na swala la fungu la 10? Akanijibu, hatukuwaita, wamekuja wenyewe. Mheshimiwa Spika, haiwezekani wananchi wa Tanzania washurutishwe kwa sababu ya kutafuta kula yao. Haiwezekani washurutishwe kuishi ndani ya nchi yao kwa sababu ya kutafuta tonge yao. Anachokitafuta ni mahindi kwa ajili ya kusonga ugali. Huwezi kumshurutisha. Kama serikali yetu haiwezi kushurutisha watu wake kwenye masuala ya imani, hatuwezi kukaa kimya kuwaacha wawekezaji wakashurutisha watu kwenye masuala ya imani. Mheshimiwa Spika, swala hili wakati ulipotupa hii kazi, tulipoenda kuripoti kwa wenzetu wa serikali, walitupa picha kutuonesha kwamba ni swala la kisiasa. Hata leo Mheshimiwa Spika, watu wanaweza kukwambia kwamba hili swala ni swala la kisiasa. Mheshimiwa Spika, kwenye masuala ya maslahi ya wananchi hakuna swala la kisiasa. Na Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie, kwa kuwa ni mjumbe wa NEC nilifanya kujiridhisha. Mbunge aliyekuweko pale kati ya vijiji vinolalamika ni mbunge wa CCM. Lakini wakati tunaenda kuhoji, Esther Bulaya atathibitisha vijana na viongozi wa Chadema walikuwa wakija kumsalimia. Na niliwauliza nikawaambia, vipi, mbona mko hapa na hili swala tunaambiwa la kisiasa? Wanasema kwenye hili hatuna siasa, wananchi tunataka haki kwa wote. Na kati ya watu waliofanya kuandika ripoti ni mmoja alikuwa anazungumza, ni mtu wa Chadema ndio aliandika, anasema kati walioandika ripoti. Sasa siasa hii ni ya chama gani? Siasa hii Mheshimiwa Spika ni ya chama gani? Mbunge anafika kudharaulika na viongozi wenzie wanaotawala, anasema anatafuta kura. Nafuu mbunge kubali kushindwa bunge, lakini wananchi wapate kura, wapate kuishi vizuri. Hatuwezi Mheshimiwa Spika wabunge wako kuwa waoga. Waheshimiwa Spika, hatuwezi kuwa wabunge wa kununuliwa. Hatuwezi kuwa wabunge tunaweza kukaa kuishi ndani ya fedha.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Tauhida, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naongezea taarifa kwa Mheshimiwa Tauhida kwamba mbunge huyu pale mkoani ametengwa, anaonekana mchochezi, na wakati tumefika hata mkuu wa mkoa alilisema hivyo, lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais amemteua kuwa naibu waziri.
Mheshimiwa Tauhida, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nimepokea kwa sababu kwenye swala la kujenga nchi lazima tuende hivyo. Mheshimiwa Spika, tumshukuru rais wetu kwa namna anavyoiongoza Tanzania na kupenda watu wake. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru na wewe kwa kumsaidia rais kwa kiti ambacho umekikalia unakitendea haki. Unastahili pongezi, unastahili sifa. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuwa wabunge waoga. Hatuwezi kuwa wabunge tunaingia kwenye bunge lako kuogopa kuzungumza kwa sababu kuna watu wanamiliki fedha. Hicho kitu hakiwezekani. Mheshimiwa Spika, cha ajabu ndani ya mkoa kutoka juu mpaka chini hakuna kiongozi anayeyaona madhaifu hayo, hayupo. Ni kitu ambacho kama kamati ya bunge tumeshangaa kwamba haingii akilini, hakuna hata kiongozi mmoja, na mbunge anasubutu kupaza sauti yake anaonekana kiroja. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru. Tuendelee kusema tunashukuru kwa mambo makubwa ambayo unatusimamia ndani ya bunge, na kwa hayo naomba kuunga mkono hoja ya kamati. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Eric James Shigongo atafuatiwa na Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga. Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba nikiri kwamba kuzungumza baada ya wazungumzaji wazuri kama hawa huwa ni changamoto kidogo, lakini najua Roho Mtakatifu atanisimamia na nitasema kile ambacho nataka kusema. Mheshimiwa Spika, ninaanza kwanza kukushukuru wewe mwenyewe kwa uamuzi wako wa kuona ninafaa kuwemo kwenye kamati hii. Kwangu mimi Mheshimiwa Spika, hii ni privilege. Kwangu mimi hii ni heshima kubwa, na nataka nikuhakikishia kwamba kazi yako imefanyika vizuri, imani yako haijapotea bure, nimekuwakilisha hivyo takiwa kukuwakilisha. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nianze kwanza kwa kuunga mkono yote ambayo yamesemwa na mwenyekiti wangu pamoja na wajumbe wengine wote. Nilichokikuta kule Mheshimiwa Spika ni kwamba wananchi wa vijiji vile hawana ardhi ya kulima. Hawana ardhi. Huo ni ukweli wa kwanza ambao nimeukuta. Ardhi, sehemu kubwa ya ardhi yao imechukuliwa na mwekezaji. Sasa na kwa sababu hiyo mimi nakubali kabisa shamba hili liweze kubatilishwa na shamba hili liweze kugawanywa tena upya na wananchi wapate sehemu kubwa zaidi ya mwekezaji kama atapata. Mheshimiwa Spika, mimi ninaomba nikiri kwamba huwa ni mtetezi sana wa wawekezaji wa ndani. Nimeshasimama mara nyingi hapa nikasema nitawatetea wawekezaji wa ndani sana waweze kumiliki uchumi wa nchi yao. Na wajumbe wa kamati watakumbuka nilipokuwa natoa michango yangu mwanzoni, nilikuwa nasema bwana, huyu ni mwekezaji wa ndani, lazima tumsaidie aweze naye kukua. Tukafunga safari kwenda Sumbawanga, kilomita nyingi. Nilipofika kule Mheshimiwa Spika, niliyoyakuta, niliyoyaona, nilibadilisha mtazamo wangu kuhusu wawekezaji wa ndani. Mheshimiwa Spika, nimekuta umaskini uliopindukia wa watu wa vijiji vile. Hawana mahali pa kulima. Watu wa Sikaungu mwaka huu hawajalima kabisa, hata chakula kitakuwa shida kukipata. Nimekutana na watu wamekatwa masikio. Nimekutana na kina mama wenye umri mkubwa kabisa wamebakwa. Mheshimiwa Spika, nimekutana na kijana amepigwa risasi ziko kichwani. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri nimeokoka na nampenda Yesu. Nilipoona yale, nilijiuliza swali moja. Huyu Mwingira, naomba niseme jina, huyu askofu, na najua ananitazama hivi sasa, hivi huyu ni askofu kweli? Haya mambo yanaweza kufanywa na mtumishi wa Mungu kweli? Mheshimiwa Spika, neno la Mungu kwenye Mithali 14:30 nasema, amoneaye maskini amdharau Mungu, na amhurumiaye maskini amheshimisha Mungu. Mheshimiwa Spika, baada ya yale niliyoshuhudia nilibadili msimamo wangu kabisa.
Mheshimiwa Shigongo, ngoja tuliweke sawa jambo hili, kwa sababu katika wale wawekezaji zimetajwa kama taasisi.
Tuliweke sawa
Kwa hivyo bodi ya wadhamini wa kanisa la Efatha nadhani na Efatha Foundation ama na kuna mahali nafikiri imetajwa Efatha Heritage. Sasa akitajwa mtu mmoja kwa jina lake, Atakuwa hajatendewa haki na Bunge kwa sababu zimetajwa taasisi. Yeye anaweza kuwa ni mkuu wa mojawapo ya hizo taasisi, lakini kwa maana ya hapa mwekezaji ni hizo taasisi. Kwa hivyo yeye kuwa kiongozi wa dini na hiyo nafasi yake ya uaskofu, lazima somewhere atakuwa anaitendea haki hiyo nafasi ya uaskofu. Kwa sababu kilichofanya uwekezaji sio askofu, aliyefanya uwekezaji ni taasisi. Sasa huenda taasisi ziko chini yake, yeye ndo mwenyekiti na mambo kama hayo, mimi sijui kwa sababu sijazipitia. Sasa ili twende vizuri kwenye hoja hii, haya maneno hapa tunayaondoa ili yasilete mkanganyiko baadaye, ili sisi tushughulike na mwekezaji. We nenda na mwekezaji na hayo makampuni ambayo ndio yametajwa kama wawekezaji. Huyu aliyetajwa jina hapa kwa maana ya askofu hajatajwa yeye kama ndio mwekezaji. Asante sana Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Spika, naomba nikubali, lakini sasa nirekebishe kauli yangu iwe hivi. Hivi huyu Efatha kweli, huyu Efatha kweli ni mwakilishi wa Mungu duniani? Mheshimiwa Spika, nimeondoa jina la mtu huyu Efatha. Mheshimiwa Spika, huyu Efatha amenibadilisha kabisa mtazamo wangu. Nimeokoka, nasema nampenda Yesu. Na Biblia imetamka wazi ya kwamba amuoneaye maskini amdharau Mungu. Kwa matendo haya yaliyofanywa, kama kweli ni maelekezo ya huyu Efatha, Mheshimiwa Spika, image ya kanisa langu inaingia kwenye utata. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hoja nielekee kwenye hoja. Mheshimiwa Spika, wananchi hawa ni maskini. Mimi nimezaliwa familia maskini sana. Na mimi kuingia hapa ndani ya bunge ni privilege. Mimi peke yangu kufika hapa, kuna maskini wengi sana wako nyuma wanaohitaji ardhi watoe kwenye umaskini wao. Mheshimiwa Spika, sio mimi tu. Miongoni mwa wanasheria wako mmojawapo anaitwa Praise God Lukio. Anatoka huko kwa Sumbawanga, jirani kabisa na maeneo yale, amesoma shule za kimaskini, elimu imemsaidia kuwa mwanasheria. Tunahitaji kuwasaidia wananchi wa vijiji hivi wapate ardhi hii iweze kuwasaidia kusomesha watoto wao. Mheshimiwa Spika, haitawezekana katika taifa hili nalo lifahamu mimi kukawa na watu wako juu ya sheria. Hakuna mtu yuko above the law. Wote tunaheshimu katiba za nchi yetu, tunaheshimu sheria ya nchi yetu. Haiwezekani mtu mmoja anafanya vitendo vya kinyama kiasi hiki, taasisi moja inafanya vitendo vya kinyama kiasi hiki, hapa hamna hatua inayochukuliwa. Hakuna hatua inayochukuliwa. Wananchi wanafanywa yote haya, mtu hafikishwi hata polisi. Mheshimiwa Spika, mimi kama mbunge wa Bunge la Muungano wa Tanzania nitasimama na wananchi wa nchi hii, nitasimama na upande wa haki siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niseme shamba hili ni kubwa sana. Mimi nilitembea shamba lile, unaenda umbali mrefu kwa ndani ya shamba moja. Naomba sana waheshimiwa wabunge, namuomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namuomba sana Mheshimiwa
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa. Hapa Jacqueline.
Waheshimiwa wabunge, kabla sijamsimamisha anayekuwa anazungumza, ni kwamba sentensi yake anakuwa hajamaliza. Kwa hivyo na akirejea kwenye kuzungumza hataweza kumaliza ile sentensi yake. Kwa hiyo ukishasema taarifa anakuwa nimeshasikia. Akimaliza, akifika mahali na kunyanyua, usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Shigongo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa mchango mzuri sana wa Mheshimiwa Shigongo, na mimi nataka tu niseme kwamba Mheshimiwa Spika, kutokana na hoja nzuri ambayo anaizungumza kwamba hakuna sheria yoyote wala hatua zozote zinazochukuliwa dhidi ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia unaofanyika, maana tumesikia kuna kubakwa, kuna kulawitiwa watu, kuna kukatwa masikio. Sasa naomba kwa niaba ya serikali, waziri mwenye dhamana ya ukatili wa kijinsia Mheshimiwa Gwajima akaishtaki Efatha kwa niaba ya serikali. Asante.
Waheshimiwa wabunge, ili kesi iweze kufika mahakamani lazima uchunguzi ufanyike, na nadhani kwenye mapendekezo ambayo kamati maalum imeyaleta mbele ya Bunge, hiyo ni sehemu kwamba uchunguzi wa kina ukafanyike ili ikijulikana hayo matendo yamefanywa na watu fulani, basi hao watu wachukuliwe hatua za kisheria. Kwa Kwa hiyo Mheshimiwa Gwajima hawezi kwenda yeye kushtaki, lazima utaratibu ule tulioweka wa kisheria ufuatwe. Mheshimiwa Eric Shigongo.
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa ya dadangu Jacqueline Msongozi. Sasa nimalizie kwa kusema yafuatayo. Mheshimiwa Spika, nafahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais mwenye huruma, ni rais ambaye anafikiria sana maisha ya watu wake. Katika hili nilikuwa naomba sana aliunge mkono bunge lake tukufu, na kama ni kubadilisha hati, ibadilishwe hati mara moja na wananchi waweze kupata maeneo ya kulima. Mheshimiwa Spika, umaskini ni kitu kibaya sana. Nilikuwa naongea habari ya mwanasheria wako Rukio. Anatoka maeneo yale yale, amekulia kwenye umaskini ule ule, wazazi wake wameuza mahindi, wamempeleka shule, leo ni mwanasheria. Tunahitaji watu wengine wengi katika nchi hii watoke familia maskini wawe kama sisi. Hawawezi kufika tukiendelea kuwanyang'anya ardhi na kumpa mtu mmoja. Mheshimiwa Spika, niseme mengi sana, naomba niunge mkono hoja. Asante sana kunipa nafasi.
Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate. Mheshimiwa
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Aida Joseph Kenani ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya mimi walau kutoa mawazo yangu. Nianze kabla sijasahau kwamba ninaunga mkono hoja ya kamati. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kwa kukushukuru wewe kwa kuniamini kuwepo kwenye kamati hii maalum ya uchunguzi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wetu Rais Mkapa aliwahi kusema maneno yafuatayo: lakini uongozi ni kuonesha njia. Kuonesha njia ni kuwafanya watu waridhike kukuona wewe uko mbele na wao wako nyuma, wanakufuata. Wanakufuata sio kwa jambo lolote, bali kwa matendo yako, uwajibikaji wako, kauli zako na kadhalika. Mheshimiwa Spika, kwa hiki ambacho umekifanya,
Mheshimiwa mbunge, keti, anayezungumza unamkata pale. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, kwa hili ambalo umelifanya, umeonesha kwamba wewe ni kiongozi. Mheshimiwa Spika, matatizo haya ya kwenye vijiji hii, niseme saga hii, swala hili limekuwepo kwa zaidi ya miaka 50. Lakini sasa hivi leo hii tunaona chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, chini yako tunaamini wanawake wanaweza, wanawake wana huruma, wanawake ni watu ambao utendaji wao unaonekana kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, kwenye swala hili mimi nilikuwa naomba kusema yafuatayo. Baada ya pongezi hizo, mimi nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Rais awawajibishe pale kwenye ule mkoa kuanzia vyombo vya dola na watendaji wake wote. Mheshimiwa Spika, kwa sababu na uzuri nafahamu kwamba anajua kamati hii ilivyoundwa, ulivyotuteua, anafahamu na anafuatilia, na Mheshimiwa Rais wetu ni watoe mashaka kwenye jambo hili, hakuna mtu atapona. Mheshimiwa Spika, ninasema namna hiyo kwa sababu kuna watu ambao kwenye haya maisha wakishakuwa kwenye nafasi za uongozi wanajisahau sana. Tumekwenda pale Mheshimiwa Spika, unaambiwa kwamba taarifa za Efatha zipo polisi, taarifa za wananchi, yale madhila yote ambayo wanafanyiwa, taarifa hazipo. Mheshimiwa Spika, inauma sana. Wenzangu waliotangulia wameelezea kwa ujumla wake, lakini mimi nataka kusema kitu kimoja. Siku moja Mheshimiwa Spika, niliwahi kusema nikasema kwamba hii nchi kuna baadhi ya watu na kuna baadhi ya viongozi hata kama wamestaafu wako huko nje, wanaweza kupigwa mawe ukielezewa walioyafanya, kwa sababu haingii akilini. Na kwenye hili Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa kamati Profesa Shukuru Manya. Amefanya kazi kubwa. Lobbying ya hawa watu ilikuwa ni ya kiwango cha juu. Niwapongeze waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati ambao hatukukubali kushikwa kwamba hiki msikifanyie kazi, hiki msikifanyie kazi. Wale mkoani pale walionunuliwa wanaijua wenyewe. Mheshimiwa Spika, tunakaa unamuita mtu alikuwa ni kiongozi pale kwenye mkoa, Unamuuliza hili jambo ilikuwaje? Anaishia tu kusema jamani, kusema za ukweli, mimi naomba mnisamehe, hili jambo ilikuwa tu ni bahati mbaya. Inauma sana Mheshimiwa Spika. Leo watu pale wanashindwa kulima, leo watu pale wanashindwa kufanya shughuli zao za maendeleo. Na amewahi kutoka kiongozi mmoja akasema kwamba wale wananchi pale ile ardhi ni kubwa sana, kwamba maeneo ya wao kulima yanatosha kufanya shughuli zao, lakini tumekwenda tumeona hali halisi haiko hivyo. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa na wazo jingine pia. Miaka ya zamani, miaka yetu ya nyuma huko kwenye hii serikali, ilikuwa mtu akiwa mkurugenzi, mtu akiwa labda pengine viongozi hata wakubwa kwa nafasi mbalimbali, ilikuwa moja kati ya adhabu zao, mtu akifanya makosa, alikuwa mkurugenzi Dar es Salaam, anasema huyu tunakwenda kumtupa Sumbawanga huko. Nadhani Watanzania mtakuwa mnakumbuka. Ilikuwa kuna baadhi ya maeneo yanaonekana kama vile mtu ukitolewa sehemu nyingine ukipelekwa kule ndio umekwenda kutupwa. Ninaomba serikali iangalie imetupa watu wa aina gani huko, tunaletea watu matatizo. Mheshimiwa Spika, ninasema hivi kwa sababu haingia akilini. Mnakaa mnaongea na baadhi ya viongozi, RPC yuko pale, Mheshimiwa GP najua unanisikia. RPC yuko pale, unamuuliza hili jambo limekaa kaa vipi? Anasema mimi bahati mbaya ndio nimeingia mgeni na muda fulani. Baadhi ya viongozi pale mkoani, wengine wanaweza wakasema sisi wakati mambo haya yanatokea, madhila haya yanatokea, tulikuwa wageni. Lakini ulivyokuwa mgeni, baada ya kufika hujawahi hata kusikia. Kiongozi mmoja wapo pale akasema mimi sikupata nafasi ya kwenda kuongea na wananchi, kusikia matatizo yao na mateso yao, ila nilipata nafasi ya kwenda kuongea na huyu mwekezaji nikanywa naye chai. Roho inauma. Hiyo chai ilikuwa imetiwa nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Spika, niendelee kusema ifuatavyo. Maana hizi chai hizi watu waga wanapewa chai huko wanajisahau, wanasaini vitu vya ajabu. Watu waga wanapewa chai hata huko nje wanatuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Mheshimiwa Spika, lakini taasisi hii ya Efatha, ninaomba serikali kwa ujumla wake ifanye uchunguzi maalumu kwake, lakini pia vile vile na kwa taasisi zote za uwekezaji Tanzania, whether ziwe za kidini au wawekezaji wa kawaida. Na ninashukuru sana kwamba kwenye wizara hii ya viwanda, biashara na uwekezaji ameingia kaka yangu Mheshimiwa Jafo ambaye ninamwamini sana. Ninaomba Mheshimiwa Jafo, huu mwamvuli wa uwekezaji in bracket huu unatutia kwenye matatizo makubwa. Yapo maeneo mengi nchini, baadhi ya watu wanalalamika mashamba yao, maeneo yao, ardhi zao zimechukuliwa na kadhalika. Nilikuwa naomba serikali ifanye tathmini kwa ujumla wake kwenye swala la uwekezaji. Lakini kwa huyu mwekezaji huyu ameshaonesha kwamba hana roho ya huruma wala hana msalie mtume.
Taarifa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba serikali huyu mwekezaji imwangalie kwa jicho la kipekee.
Mheshimiwa Lucy,
Maeneo yote ambayo amewekeza nchini serikali iweze kuangalia.
kuna taarifa Mheshimiwa Lucy inatokea wapi?
Taarifa kwa nani tena jamani? Mimi hizi taarifa.
Mheshimiwa Lucy Mayenga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Francis
Mheshimiwa Spika, ili tuweke taarifa za Bunge vizuri, uwekezaji haiko tena viwanda na biashara, ipo kwenye Wizara ya Uwekezaji, kuna wizara yake. Kwa nampa taarifa hiyo.
Mheshimiwa Lucy Mayenga.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ni sahihi. Iko chini ya Profesa Kitila. Lakini naye pia namwamini ni profesa mzuri, mtendaji mzuri, kwa hiyo na uhakika kwamba mambo yataenda sawa sawa. Kwa hiyo ninachoomba, lakini pia Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na masuala ya uwekezaji naye pia anaingia humo kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Jafo, hili pia na wewe pia umo. Mheshimiwa Spika, nimesema kwamba taasisi hii iweze kuangaliwa upya. Taasisi hii imechukua maeneo mengi sana sana kwenye nchi. Ukiangalia maeneo ya Kilolo, taasisi hii ipo. Ukiangalia maeneo sio Handeni, taasisi hii ipo. Lakini katika haya maeneo yote, kila sehemu unakuta kwamba kuna mgogoro. Kuna kitu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukasema kwamba baadhi ya hao wenzetu wengine kwamba ni taasisi za kidini, kuna baadhi ya mambo labda pengine tuweze kuyanyamazia nyamazia, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaoumia ni wananchi wetu na wako wengi sana. Nchi za jirani wameshaanza kuchukua hatua huko, kufungia baadhi ya makanisa, kufungia baadhi ya taasisi za kidini. Wanaamua kufanya namna hiyo kwa sababu ukilinganisha kinachofanyika na faida kwa mwananchi ni mambo ambayo hayaendi katika uwiano ambao unafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwenye hili Nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kaka yangu Deusi Sangu kwa jinsi ulivyoweza kusimama bila uoga katika swala hili. Mheshimiwa Spika, unapokuwa kwenye jambo kubwa kama hili, hii ilikuwa ni vita. Maana alishaambiwa kwamba hatapita, alishaambiwa kwamba utawekewa watu, alishaambiwa kwamba hutafanikiwa kwenye hili jambo kwa sababu watu wanajua kwamba wanajua wanaokula nao. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Deusi Sangu kwa kusimamia hili bila uoga, na huu ndio uongozi unaotakiwa. Kiongozi ukiwa mwakilishi wa wananchi, usipokubali kununuliwa, hakuna jambo litashindikana, hata Mwenyezi Mungu atakuwa upande wako. Lakini Mheshimiwa Spika, ninaomba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu yuko hapa, Mheshimiwa Doto Biteko, ninaomba yupo kwa niaba ya wale wengine ambao hawako hapa, ninaomba pia na Mheshimiwa Rais afanye uchunguzi kuhusu viongozi ambao wanafaidika na yule mwekezaji pale Sumbawanga. Mheshimiwa Spika, sisi tumefika pale, mtu anaanza kukuita, unajua hili jambo liko hivi na hivi na hivi na hivi, unajua hili jambo liko hivi na hivi na hivi. Kuna watu wanafaidika pale, wanalimiwa. Mheshimiwa Spika, inauma pale ambapo mtu amekaa yuko wizarani, alafu kuna watu wanamlimia kule, wanakuja kumwambia kuna mzigo wako wa magunia 500 ya mahindi. This is not fair and this can only happen somewhere else, not in Tanzania. Mheshimiwa Spika, asante sana na kushukuru. Naunga mkono hoja, naomba Mheshimiwa wabunge unge mkono. Tumefanya kazi nzuri bila kumuonea mtu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, muda wetu umekwenda sana. Kwa hivyo wale mnaoleta vikaratasi sasa hivi basi majina yako mengi bado hapa. Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate atafuatiwa na Mheshimiwa Aida Joseph Kenani. Mheshimiwa Condestus Chalwe ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye kamati hii muhimu, lakini kwanza nikushukuru kuniamini kuwemo kwenye kamati hii. Mheshimiwa Spika, mimi niseme kwanza ninamshukuru Mungu aliyekuongoza kuweza kuunda kamati hii. Mheshimiwa Spika, ninasema hivi kwa sababu hawa wananchi inaonyesha wamepata shida, wamepata mateso muda mrefu. Sasa Mungu ameamua kupitia wewe ili aweze kumaliza mgogoro huu na ninaamini utaisha. Mheshimiwa Spika, kama walivyochangia watangulizi wenzangu, kwa kweli ukifika kule site ukawaona wale wananchi mateso ambayo wameyapata, umasikini walionao, wananchi namna ambavyo wamepigwa na kunyanyaswa, kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Mheshimiwa Spika, tunapenda wawekezaji, lakini wawekezaji wa namna hii kwa kweli serikali waangalie kwa karibu. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo linasikitisha, mimi niseme nimeokoka na ninaamini hapa bungeni hakuna mtu ambaye ana mashaka na wokovu wangu. Lakini taasisi za namna hii ambazo tulitegemea watu wavutiwe kumjua Mungu, watu waache uovu, lakini taasisi za namna hizi ndizo zinazofanya uovu. Ni jambo ambalo linaumiza, na wakati mwingine sisi ambao tunatamka tumeokoka, unaposikia mwenzako taasisi inatangaza wokovu alafu inafanya vitendo vya namna hii, ni masikitiko makubwa. Mheshimiwa Spika, mimi niombe serikali, taasisi za namna hii kuna haja ya kuchunguzwa. Tulisikia Uganda alijitokeza mtu mmoja anaitwa Kibwetere, akawakusanya watu, mwisho wa siku akawaangamiza. Haya ndiyo tunayoyaona ya namna hii. Wanajificha kwenye mgongo wa kumtaja Mungu ili watu wajue hawa watu wana Mungu, kumbe nia yao ni mbaya.
Mheshimiwa Bilakwate, hoja iliyoko mezani inahusu shamba la Malonje. Waheshimiwa wabunge, lazima tuelewane vizuri, tuelewane vizuri.
Ili isije ikaonekana ni dini fulani inayojadiliwa humu ndani, ili isije ikaonekana ni imani fulani ndiyo inayojadiliwa humu ndani. Kwa hiyo muelewe tu, bunge lazima lifanye kazi yake kikatiba, na kazi tuliopewa kikatiba nyinyi wote mnaifahamu. Leo sitakuwa na maneno mengi sana hapa mbele. Kwa hivyo lazima mheshimiwa mbunge aongozwe kuelekea huko. Kwa Mheshimiwa Bilakwate, mjadala kuhusu imani pengine siku nyingine tutakapokuwa na hoja mezani inayohusu hilo tutalijadili vizuri. Lakini kwa maana ya mjadala ulioko mezani sasa hivi, imani ya wale watu tuwaache na imani, tushughulike na huu uwekezaji ambao uko kwenye shamba la Malonje ambao umeleta changamoto. Mheshimiwa Innocent Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Spika, nafikiri ujumbe umefika. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo linasikitisha Mheshimiwa Spika, ukija kuangalia namna shamba hili lilivyoanza kutangazwa mpaka linafikia hatua hii, kuna mazingira ambayo Mheshimiwa Spika yanaonyesha kulikuwa na rushwa. Kwa sababu gani nasema kuna mazingira? Mheshimiwa Spika, maelekezo ya baraza la mawaziri kama yangefuatwa. Lakini jambo lingine, shamba hili kitendo cha kuuzwa bei ndogo na baada ya mwaka mmoja hajawekeza kitu chochote cha kupandisha shamba hili, akaenda kukopa zaidi ya bilioni 2, bilioni 3 na. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Spika, uongozi wa mkoa ungechukua hatua juu ya vitendo hivi ambavyo vilivyokuwa vinaendelea. Lakini jambo lingine ambalo Mheshimiwa Spika mimi linanipa mashaka na kuamini kuwa kuna mazingira ambayo sio mazuri, maana Biblia inasema rushwa hupofusha hata haki isitendeke. Kitendo cha uongozi wa mkoa kuidanganya kamati na kutengeneza mazingira ya kutushawishi tuamini kuwa kule hakuna mgogoro ni mazingira ambayo kwa kweli yanatia mashaka. Mheshimiwa Spika, kwenye tulipofika tukaamua kwenda kwenye uongozi wa mkoa, lakini tulivyoelezwa tulifika sehemu tukasema na maana Spika, hiki kitu kilichoundwa kuna uongo. Yaani tuliingia kwenye wakati mgumu, lakini tukasema ngoja tuende na site tuone hali ilivyo. Kufika site mnaambiwa hakuna mtu aliyepigwa risasi, mnakuta watu wamepigwa risasi. Tukaambiwa na uongozi wa mkoa kuwa hao wanaolalamika wametoka mkoa wa Mbeya. Lakini tulipofika kule, Mheshimiwa Spika, tukawauliza wananchi, hawa watu wanaosema wamepigwa risasi, hawa kina mama wanaodai wamebakwa ni wa eneo lipi? Wakasema ni wa hapa hapa na nyumbani kwao tunaweza kuwapeleka. Kwa Mheshimiwa Spika, kwa mazingira haya sio bure, kuna haja ya kuendelea kuchunguza.
Taarifa.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Spika, kuna haja ya kuendelea kuchunguza hata uongozi wa mkoa kujiridhisha hawa watu walikuwa wako na mazingira gani haya ambayo yalikuwa yanatushawishi.
Mheshimiwa Bilakwate, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Asia Halamga.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumpa taarifa ndugu yangu Mheshimiwa Bilakwate. Mheshimiwa Spika, ukienda kule sites, mwekezaji CSR yake ameamua kujenga kituo cha polisi ndani ya shamba, lakini hajaamua kujenga zahanati kwa wananchi kule kwenye kijiji.
Mheshimiwa Bilakwate, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Spika, kwa sababu sisi tulitegemea kituo cha polisi kijengwe kwenye jamii kisaidie jamii, lakini kimejengwa kwenye eneo ambalo anadai mwekezaji ni eneo lake. Kwa Mheshimiwa Spika, haya mazingira kwa kweli yanatia aibu, yanafedhehesha kwa viongozi ambao wameaminiwa na Mheshimiwa Rais waende kumsaidia, lakini hawamsaidii. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ninaunga mkono hoja hii na ninaomba sana, namuomba sana Mheshimiwa Rais Nani mapendekezo yote ayafanyie kazi ili wananchi wale waweze kupata haki. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Joseph Khenani atafuatiwa na Mheshimiwa Condester Sichalwe. Mheshimiwa Condester Sichalwe na wabunge wanaofuata hapo wawili watachangia kwa dakika 5. Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kunipatia nafasi niweze kuchangia jambo hili muhimu sana. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kukushukuru wewe kwa kuunda kamati hii. Ni kamati ambayo imelitendea haki Bunge, imetutendea haki Wanarukwa, imewatendea haki sana wananchi wa mkoa wa Rukwa, hasa wanaotokea wilaya ya Sumbawanga vijijini. Mheshimiwa Spika, wakati taarifa inasomwa hapa, akili yangu ikawa inafanya rejea. Mwaka 2016 nikiwa mbunge wa viti maalum nilitoa hiyo taarifa hapa bungeni, malalamiko juu ya manyanyaso ambao wanapata wale wananchi. 2017 wakati nazungumza nikapewa taarifa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwela 2017. Mheshimiwa Spika, zimeshafanyika taratibu mbalimbali kwenye eneo lile, tume mbalimbali zikitumia fedha za serikali ambazo hazikuweza kuleta matokeo chanya mpaka hili ambalo limefika hapa ndani bungeni. Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa namna ambavyo kamati imeenda kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Wamefanya kazi kwa kujituma na wamekuja kuleta matokeo ya kile ulichowaagiza, kuambia kwamba ulivyoamini na wao imani hiyo wameilinda, wameleta hicho kitu hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, pamoja na athari ambazo zimezungumzwa hapa ikiwemo unyanyasaji kwa wanawake na wananchi wa maeneo yale, Mheshimiwa Spika, kuanzia 2014 mpaka 2017 nilikuwa naishi kwenye hayo maeneo. Mheshimiwa Spika, natambua tuna kiasi cha kusema hapa ndani bungeni. Nikubaliane na mapendekezo yote ya kamati, lakini niendelee kushauri bunge lako, hatua stahiki zichukuliwe kwa kwenda kufanya tathmini ya kina na uchunguzi wa kina juu ya athari zilizojitokeza yale maeneo miaka yote hii mfululizo. Mheshimiwa Spika, wapo wanafunzi ambao nilikuwa nasoma nao mimi kuanzia 2014. Baada ya machafuko yaliyokuwa yanaendelea waliacha masomo, maisha yao yameharibika mpaka leo. Hatuwezi kujua tungepata rais kutoka pale, maisha yao yaliishia pale. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najiuliza hivi tumefikaje hapa? Nini kilikosekana miaka yote mpaka leo?
Jambo la kwanza nikagundua tulikosa uzalendo kwa wale waliopewa nafasi ya kuaminiwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, malalamiko haya yametolewa ndani ya bunge zaidi ya mara 17, lakini yamekuja kuonekana uzito zaidi na mbunge wa jimbo wa sasa. Mheshimiwa Spika, pamoja na nia njema ambayo ulionyesha na dhamira hii kwa hatua ambayo tumefikia sasa hivi, Mheshimiwa Spika, taifa letu hatuwezi kusema hatuwahitaji wawekezaji. Tunawahitaji wawekezaji. Tunahitaji uwekezaji wa namna gani? Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kinachofanyika leo pale serikali inachopata na athari walizopata wananchi ni sawa sawa? Athari zilizojitokeza mpaka leo, kuna haja ya kuendelea kufikiri kuwa na wawekezaji wa namna hii? Mheshimiwa Spika, nilikuwa najiuliza shida ilikuwa ni makubaliano yaliyowekwa kwenye mkataba? Shida ilikuwa kuna jambo lingine lililokuwa nyuma ya kile kilichoandikwa kwenye dokumenti zile? Shida mpaka hapa tumefika ni kwamba viongozi waliokuwepo kipindi chote hawakujua athari ya haya mambo yaliyojitokeza, au tuliamua kuweka pamba masikioni? Mheshimiwa Spika, leo yule ambaye anaishi na risasi kichwani tunaweza kusaminisha na nini kwenye nchi yetu? Yule mama aliyebakwa leo, mimi sijui hata kama walienda kupimwa, inawezekana kuna athari kubwa zaidi ambazo wamezipata. Ndio maana naendelea kusisitiza, serikali kuna haja ya kwenda kufanya tafiti za kina
Juu ya athari ambazo zimejitokeza. Hata kama
Haya ambayo yameelezwa hapa yakithibitika kwamba ni kweli yalifanyika, ni kweli yalitokea, hatua sio kubatilisha tu, hatua zichukuliwe kwa wote ambao wamefanya makosa haya kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, wananchi wanaendelea kuamini kwamba serikali imesikiliza na imechukua hatua. Kama wamekwenda wameona makovu, siku ambayo mbunge wa jimbo anatoa hoja yake hapa ndani tukasimama, yule mgonjwa akawa amekimbizwa hospitali ya rufaa Mbeya. Hatua zilizochukuliwa mpaka leo, Mheshimiwa Spika, ukiziangalia angalia unagundua kuna mambo yanaonyesha kuna mambo ya rushwa hapo katikati. Si kwamba watu wote hawafahamu kule Rukwa, sio kwamba hatuna wasomi, sio kwamba watu wote wateule wa Mheshimiwa Rais waliopo kule hawajui kwamba kulikuwa shida. Kwa nini wamesubiri? Ndio maana Mheshimiwa Spika, jambo moja tu la kujiuliza, kama mwananchi huyu amepigwa risasi, tena hatua zilianza kuchukuliwa baada ya ripoti kuja bungeni, ndio wanaanza kuulizwa waliopo kule wanahusika na vyombo vya ulinzi, wakati wao ndio walipaswa watoe taarifa mapema na hatua zichukuliwe kabla ya kuja hapa ndani bungeni. Mheshimiwa Spika, changamoto hii iliyojitokeza shamba la Malonje, athari yake ni kubwa kuliko hivi inavyoelezwa. Mheshimiwa Spika, kuna wakati ilikuwa ikifika ukienda kwenye nyumba wanaume wote wamekimbia. Nini kinatokea? Athari yake sio kwa ajili ya mama tu. Ndio maana nasema kuna wanafunzi niliokuwa nasoma nao mimi waliacha shule, haki yao ya msingi ya elimu wakanyang'anywa kwa sababu ya mazingira. Kuna haja hatua hii ambayo umeitoa leo Mheshimiwa Spika, hatua nyingine ziendelee baada ya hapa mapema zaidi. Kama kuna viongozi wameshiriki kwa namna yoyote ile, hatua zichukuliwe. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati tunakwenda kufikiri kupima upya, tuangalie pia mazingira ambayo tutaacha wananchi wa eneo lile wakiwa salama. Maisha yetu watu wa Rukwa, maisha yetu ni kilimo, ndio uchumi wetu. Leo ukiwaambia wasilime, unataka wafanye nini? Unataka kuzalisha vibaka mtaani, maisha ambayo sisi hatukuyazoea. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba kuna changamoto kwenye hizo hatua zilizopitiwa hapo, namna ya kuongeza mkataba, mkataba wenyewe hivi. Mheshimiwa Spika, nchi yetu mbona ina wanasheria wengi nguri kabisa? Kama shida ilikuwa ni kwenye mkataba, hii ilikuwa swala la kufanya maamuzi tu. Sasa mpaka athari hizi zimejitokeza, tunataka nini kingine kijitokeze baada ya haya mambo yaliyotokea Malonje? Mheshimiwa Spika, nashauri pamoja na mapendekezo ambayo kamati imeleta, kuna haja sasa wanapokwenda kuchukua hatua yoyote, Mheshimiwa Spika, ushirikishwaji uwe wa kina wa jamii ile. Hilo ni la kwanza. La pili, wananchi wale wanahitaji kupewa elimu. Kama ni uwekezaji, wajue wao wananufaika nini na uwekezaji huo. Na hili jambo imekuwa ni shida sana kwa taifa letu. Tunawekeza, wananchi wanaozunguka lile eneo la uwekezaji hawaoni manufaa ya uwekezaji huo. Lazima tujiulize, tunawekeza kwa ajili ya nani? Kama tunawekeza kwa ajili ya Watanzania, je, Watanzania hao wananufaika na huo uwekezaji? Na lazima tukae, Mheshimiwa Spika, tuwe tunafikiri tena haya matatizo yanayojitokeza leo
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
yatufundishe.
Mheshimiwa Aida Khenani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Felista Njau.
Asante Mheshimiwa Spika, nitaka nimpe taarifa Mheshimiwa Khenani kwamba pamoja na usaidizi utakaofanyika, tuombe pia wasaidizi wa mambo ya kisaikolojia. Wanawake waliopata shida ya kubakwa, vijana waliopigwa wapate usaidizi wa kisaikolojia mapema. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Khenani, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nimeipokea taarifa hiyo na niendelee kusema tunapozungumzia swala la ekari 25,000 lazima tujiulize ukubwa wa eneo lile la pale na idadi ya watu waliopo. Je, kuna haja ya kuendelea kuwekeza kwa namna hiyo? Tunategemea ile jamii itaishije? Mheshimiwa Spika, pamoja na nia njema ambayo inaendelea, niendelee kusema kama watajiridhisha wakagundua kuna ukiukwaji uliofanyika pale wa kina kabisa, sitegemei Mheshimiwa Spika kwamba tutaipata faida kwa yeye kuendelea kuwa mwekezaji kwenye maeneo hayo.
Kuna haja ya kufikiri upya. Kama bado nafikiri kuhusu mwekezaji, basi tafute mwekezaji mwingine ambaye haiwezi kuleta migogoro kama hii na italeta mahusiano mazuri kati ya yeye mwekezaji na jamii inayomzunguka. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja kwa yote waliopendekeza kamati.
Waheshimiwa wabunge hawa wanaomalizia dakika 5 kila mmoja. Mheshimiwa Condestus Chale atafuatiwa na Mheshimiwa Pauline Gekul, tutamalizia na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Mheshimiwa Spika, na mimi naomba niungane na wenzangu kutumia nafasi hii kukupongeza sana kwa jambo zuri na kubwa ambalo umefanya kuunda kamati hii ya kizalendo. Lakini pongeza wenzangu, wabunge wenzangu ambao walikuwa ni wajumbe kwenye kamati hii kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmefanya. Sio kwamba mlifanya tu kwa watu wa jimbo la Kwela kwenye jimbo la Malonje, mmefanya kwa ajili ya Watanzania wote. Na ninaamini hata Watanzania ambao wanasikia mjadala huu wanaendelea kuwaombea. Mheshimiwa Spika, changamoto kama hii ipo katika maeneo mengi sana kwenye nchi yetu. Na katika nyakati tofauti inawezekana wabunge wamekuwa wakija hapo wakielezwa, wakati mwingine kupuuzwa na kuto kusikilizwa, ndio matokeo yake yanaleta madhara makubwa kama haya. Mheshimiwa Spika, laiti kama wabunge wangekuwa wakija wakisema changamoto zao hapa zikachukuliwa haraka haraka na watu wakaacha kulindana, Mheshimiwa Spika, yamkini tungekuwa hatufiki kwenye matokeo kama haya ambapo tunaendelea kufika. Mheshimiwa Spika, nimeshawahi kusimama hapa bungeni, ni juzi tu hapa kwenye bunge la bajeti ambapo waziri akiwa ni Jerry Silaa, nikarejea maneno ya baba wa taifa ambayo aliyasema mwaka 1958 na leo narejea tena. Mheshimiwa Spika, baba wa taifa alisema hivi: katika nchi kama yetu ambamo Waafrika ni maskini na wageni ni matajiri, kuna uwezekano mkubwa kwamba Mwafrika akiruhusiwa kuuza ardhi yake katika miaka 80 au 100 ijayo, ardhi yote ya Tanganyika itamilikiwa na matajiri na wageni na wenyeji watakuwa watwana. Lakini hata kama wageni wasingekuwa matajiri, litaibuka tabaka la Watanganyika, ambao ndo wakina Efatha Ministry hao, matajiri na wajanja. Tukiruhusu ardhi iuzwe kama njugu, katika muda mchache kutakuwa na kundi dogo la Waafrika wakiwa na ardhi na wasiokuwa na ardhi watakuwa ni wengi ambao watakuwa ni watwana. Maneno ya baba wa taifa aliongelewa mwaka 1958. Mheshimiwa Spika, wako Watanganyika wenzetu wajanja ambao ndo wakina Efatha Ministry, ambao wameibuka kwa sababu wana misuli na wana pesa, wanaendelea kusumbua wenzao. Mheshimiwa Spika, mfano tu kwa sababu ya sakata hili la shamba la Malonje. Kule Momba kuna mwekezaji mmoja pia ana tabia kama hii, anafanya matukio kama haya haya na anaendelea kunyamaziwa. Wanataka kuna siku tuje hapa tuanze kueleza mambo mengi, ameshazuru watu, watu wameshaumia, watu wameshateseka. Mimi nafikiri serikali itumie wakati huu kujifunza kupitia kwenye shamba la Malonje, kwenye maeneo mengi ambayo hayako hapa Tanzania ambayo yanapitia changamoto kama hizi, na wabunge wameshawahi kuelezwa. Alafu tabia ya kuwadhihaki wabunge, mbunge akija akaongea hapo anasema ni mambo ya siasa. Mimi najiuliza, rais anafanya jambo gani? Mheshimiwa Rais wa nchi kupatikana ili na watu wote aliowateua, mkuu wa mkoa, nani wote, ni kiongozi wa siasa, ndio akatengeneza mfumo tulionao. Bunge tunafanya kazi kwa siasa. Tukija kutetea watu hapa, kwa nini wanaibua maneno ya kusema ni mambo ya siasa? Kule Momba kuna huyu mwekezaji anaitwa Jihumbi, ameshawahi kuteka watu kijiji zaidi ya watu 50, akawateka, akawanyang'anya simu, mengine ambayo aliyafanya huko anajua mwenyewe. Yupo tu anaendelea, ameendelea kuchukua ardhi ya kijiji. Mheshimiwa Spika, kwa nini tufike hatua wanawake wanabakwa watu kwenye ardhi ya kwao wenyewe? Alafu ni tabia gani watu walitunza ardhi yao wenyewe miaka na miaka, wakazaliwa, babu zao wakazaliwa hapo. Anakuja mtu mmoja tu eti kwa sababu ni Mtanzania ambaye ni bepari beberu, anakuja anaanza kuwatesa wenzake, anaangaliwa tu eti kwa sababu ni Mtanzania, anaruhusiwa kumiliki ardhi mahali popote pale. Kwa kweli mimi nafikiri hata hii sheria pia inapaswa kubadilishwa, kwa sababu kusema Mtanzania anabidi akamiliki ardhi mahali popote inawatesa baadhi ya watu, inawaumiza, ndo matendo kama haya yanaendelea kuja. Mimi nafikiri ni wakati sasa serikali itumie tukio hili la watu wa jimbo la Kwela Kujirekebisha na kwenye maeneo mengine ili Watanzania wasiendelee kunyanyasika. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana kwa jambo la kiungwana na wajumbe wenzangu wa Bunge ambao mlipata hiyo nafasi. Mungu awabariki kwa uzalendo.
Asante sana Mheshimiwa Pauline Gekul, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi. Nishukuru kwa hizi dakika 5. Naomba niwapongeze wanakamati kwa taarifa hii nzuri Mheshimiwa Spika, ambayo imemgusa kila mmoja wetu. Mheshimiwa Spika, wanakamati ambao wameenda saiti wamejionea mengi. Kwa sisi ambao tunasomewa hapa, naamini ni mambo machache tu ndo wanatusomea. Lakini umefanya busara kubwa sana Mheshimiwa Spika kutuma kamati hii. Naomba kwa moyo wa dhati tukupongeze kama ambavyo wenzangu wamekupongeza. Lakini kamati hii Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye mioyo yetu wa Bunge, tunatamani ifike kwa kila jimbo ambako migogoro hii ipo. Mimi binafsi natamani hii kamati iwe endelevu, iende kwenye maeneo yote ambako matatizo haya yapo. Ni kwa vile tu muda ni mchache Mheshimiwa Spika, lakini haya ambayo yameelezwa kwenye shamba hili la Malonje na Mheshimiwa Conjesta amezungumza hapa kwa jimbo lake na maeneo mengine. Ninaamini kila mbunge akisimama ambao wana mashamba haya makubwa ya wawekezaji wanakutana na matatizo haya, ni dhahiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mi ombi langu kwamba kazi hii imefanyika chini ya kiti chako, chini ya maelekezo yako, na wanakamati wamefanya vizuri, na kimsingi wameepuka na rushwa labda na vishawishi kama ambavyo wamesema. Mimi naomba Mheshimiwa Spika ikupendeze, Wizara ya Ardhi wakae watafakari. Kuna movie ilikuwa imeanzishwa kuhakiki mashamba ambayo ya wawekezaji ambayo hayatumiki. Ile move naona imeishia hewani. Kuna wawekezaji ambao wanamiliki mashamba lakini hawafanyi kile ambacho walipaswa kufanya. Nilikuwa nadhani wenzetu Wizara ya Ardhi wana makamishna kila mkoa. Hebu sasa wamalizie pale ambako kuna kazi ilikuwa imeanza kuchambua yale mashamba ya wawekezaji ambayo hayatumiki. Ni dhahiri Mheshimiwa Spika, kwenye nchi yetu kuna wawekezaji wana mashamba lakini hawayatumii ipasavyo. Mimi binafsi jambo hili la Malonje linaligusa kwenye jimbo langu la Babati mjini na shamba la Dudumera ambalo nimshukuru Mheshimiwa Waziri Lukuvi.